Unanyolewa na dem ama boy?
Mimi
Eh.
nanyolewa wapi?
Unanyolewa kwa kichwa.
Oh.
Unanyolewa na chali ama
Azi, ni nini? Si ni genuine. Kuna nywele kila mahali.
Huku ni wapi?
kwani unaendanga waxing buda?
Kichwa. Oh. Nataka napigwa Brazilian napiga hivi.
Unakaa sorry, sorry.
No wewe.
Man, unaambiwa useti dogi. What the fuck?
Wasichana wanafanyaga vitu crazy though. That's crazy.
Ziadi niggas.
Sasa what do you mean? So unamtrust unamchungulia hivi?
Imagine.
Ebu achana mimi sijai na hata sidai.
Lakini si ukienda kwa gyna pia unapanua, ukienda kuzaa utapanua, ukichipea chali yako unapanua.
Hey, by the way, have you ever thought of how many people actually see you
Right?
Walai.
Some weird stuff, man.
in your lifetime?
Mi siwezi enda waxing.
Wa.
Siwezi onyesha mtu yote ni yangu.
Hey, hiyo ni kuongeza body count.
Na wale mademuko jua nyuma za gari za watu. Unajua tunakuwa na kamera kwa
Ile
Jesus Christ.
gari.
uko club.
Ati unakojoa nyuma mtu asikuone. Ai.
Lakini saa zingine ikibidi imebidi.
Tunawasha kamera.
Wow.
Ikibidi imebidi.
Unajua si hatuwezi kojoa kwa street ka nyinyi.
Mnakuanga mkitu flash. Wagwan.
Hi guys.
What's up?
We're back. Kama ni me, I'm back.
With another banger.
Nimewamiss. Mkoaje?
Kapoor.
Leo tuko na guest.
Tuko na Mwirigi in the house, man.
Leo tuko na guest.
Thanks for having me.
Finally.
Ametembea kutoka Ronga.
Mazee mko acha hizo.
Hey.
Mr. Amazing.
Sema hivyo.
Mr. Amazing. But then Waronga pia.
Mr. Amazing by the way anakonga Ronga. Ndio anapiga hizo malap.
Unajua nikienda Ronga napenda kula nyama gani? Tumaini.
Wenye hawajui context, kuna place inaitwa Tumaini Rongai. So, but that's just a your joke hapana.
It's okay. Welcome to Zoza Podcast.
Ndio naona mazee, but thanks for having me. I appreciate you guys, man.
Thanks for coming, manze. Si tuko excited kukuhost.
Thank you.
Bana. Mi kwanza niko excited kuona ukidance.
Thank you for having me. Hata mimi niko excited. Acheni hizo.
Hiyo tu.
Man.
In the beginning.
Hiyo saa mtafika red card sasa.
Bruh.
Red card ya kudance ni different na
Ah, acha hizo.
Ni mangapi tutachanga?
Fair.
Utafika bei.
Tutachanga na mafans.
aizi. Hiyo itabidi, sijui hiyo hamwezi fika hiyo.
Itakuwa exclusive.
Hiyo labda
Tukishikana hivi na mafans tutafika bei. Sure.
Sawa, acha nifikirie alafu niwaambie.
Tufanyie Michael Jackson moja.
Nitawaambia kama nitawafanyia.
Wazi, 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 wazi.
Sawa. By the way, mbona uko na gari ya red?
Hey.
Juu napenda red.
Ai, hogopangi ukienda kuingia unaitwa madam.
But then
Ukienda kupark.
Kamaki na brother yake anaitanga gari yangu lip gloss. Nini lipstick.
Oh,
Guy.
Wow.
damn.
Yaani itangoje, hii ya kupaka miguu inaitangwa Cutex.
Bro, umezimention
Oi.
Walai.
Oi.
zote.
What?
Nika cosmetic.
Imagine. But me, I love my car genuinely.
Yeah.
Atiweke ya Mwirigi. Wow. Okay.
Wow.
Kwani nimekuja the roast of Mwirigi? What's going on?
Welcome,
Hii ni the
Alikuwa
welcome.
roast of Mwirigi.
amekungoja.
No, usiseme by the anything. Kuna
Lakini jibu swali.
Mi niko sawa.
convenience yako uko comfortable.
Ulienda tu kachuzio?
Mbona uko unataka ni unipeleke?
Ya black hivi.
Azi. What do you mean?
What do you mean?
Unajua hiyo color inaitwa wine red.
Ja, ako na black. But the girls wanapenda wine red.
Nikuulize, gari yako unairefer to as her ama him?
Haina gender, hadi inaitanga it.
Bas.
No. Okay, watu wakirefer gari zao wanarefanga as her. Well, I think when ni wale watu wenye mnachezanga, ukicheza video game unatengeneza mwanaume because you're building your dream man.
What?
Uchezange na mdem.
What the fuck?
So pia gari yako ni unaiweka kimanly.
Dang.
Yangu ni it.
So unaendanga unaingia tu mwanaume tu hivi.
Pause, pause, pause.
Sijui, like no, genuinely, it's a
Niko
Wewe
question.
no.
Juu,
umesexualize gari sana.
Aje.
mi kwangu it's her, my baby.
Oh.
What?
Unaona?
What? So nenda kalia dem pia.
Ati si asili gari yangu.
Ni the same.
Naingia dem.
So wachana na we. Ndio hiyo.
Damn.
Lakini mimi nilikuwa nimekaa wase one luku like mi hata sikuwa na story mob.
Au umekuja ura farming.
Man, kamna by the way unasaidia Chris kulea mtoi.
Bana. But then unakaa fresh.
Sasa nikuulize hivyo, usikii ukichomeka ndani?
A guy.
Usikii ukichomeka chomeka hivi ndani na si leather?
Ai, hii si nini? Nadhani inaitwa kwanza
Umevaa pia box ya leather?
Hey.
man.
Yeah.
Hey, what the hell?
Naweza wapatia space. I feel kama niko in between.
Unajua boxer ni ya ngozi ya nyoka.
Blood, unaweza pea Jonito chance.
Naishia. Nilikuwa namuuliza kana nasaidia Chris kulea katoi.
Yeah, she's my friend.
Come through for her whenever.
Unapeleka uncle nini? Uncle gifts.
We ni nini? Uko na chimele, uko na umbea.
Msa ako na mbaya mbaya by the way.
Uko na umbea kushinda mademo walai. Wow.
Unajua nilikuwa nimepewa 5 minutes, so nauliza maswali zangu zote niishie.
Bwana anazitik tu.
By the way ako na maswali, endelea.
Aya, malizia.
Sawa, acha hata niishie.
Haya, ya mwisho ama zimeisha?
Unakaa fresh though. Unakaa fresh mbaya.
Nilipata tu plug mpya online, hata simjui vizuri, so siwezi wa plug.
So we rider
Ah, na gatekeep.
Ila gatekeep. Juu niko na Mwirigi leo na gatekeep mbaya.
niulize, we rider akikupigia uko sawa ama asipokupigia uko sawa? Which is which?
Rider mgani?
Ah.
Hey, msanii, ingia studio.
Sasa haya.
Ingia studio.
Hii ni tunadu.
What the hell?
Mi sijui unaweza enda, hakuna shida, uko smart.
Welcome Junito. Pia Junito ako smart, ako na kashati kampya. Ameimport.
Hiyo ni backhanded compliment.
Sasa juu umerudi, hebu tu pod. Vlad ameshine 5 minutes
What's
Manze.
of fame.
good?
Ameshaina, amecheki his time.
What's good guys? How have you been?
Niko fiti manze.
Mm-hmm.
Leo nimekuwa na huyu dance choreographer for years. Unajua by the way, huyu dance choreographer tunapataga na yeye events, tao.
Mgani?
Huyu changio cha unaona pale Ngong Road. The first time I met this dancer,
Yeah. Yeah.
Which one?
tulipatana naye pale Ngong Road.
Mm-hmm.
Alikuwa amevaa vitu kaa zile za kina Chaxi za acrobats.
Zile za
Nikashangaa, ndo nikamrealize, nilirealize hiyo talent, kamwambia bro push, endelea tu, endelea.
Endelea tu.
Ulimdiscover.
Inaweza jipa by the way. It pays.
Ndo nilikuwa nimetoka tu SA nikamwekea runs.
Ah, wewe.
Runs in the night. Unajua wimbo? Ni global, ni mnoma.
Alafu fast forward.
Yeye ndo alikuwa na dance.
Lead, sema mimi ni dance choreographer. Wanamfuata. Hii kudance yake by the way.
Unajua hata sijui kama ni mimi naongelewa ama ni nani.
Nikuulize swali, umefanya nini mtu kwa hii podcast?
Sijui, mmenita mnitusi.
Ama tu crop out to pod.
What's going on, guys? The roast of
Mi najua
Tuachie wa pod.
Mwirigi.
si hiyo ni akona talent bro.
But yeah, generally hapo ni ukweli though, alinisaidia sana kupush.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ndo maana unaona niko point yenye hata niko better than kina Colo Blue, kina like everybody.
What is going on?
Kuna gari na anatembea.
Hata si hiyo in terms of like the skill ya kudance tu.
Yeah, si
Mm-hmm.
Yeah.
burukanga kila time.
Like me na feeling genuinely, but watu watajudge tu, watu wanajua. Watu wanajua nani mnoma kati ya mimi na yeye.
But
Wewe.
Of course.
tulianzia mbali.
Mm.
Yeah, akona crew, wewe ulianzia kwa streets.
Mi peke yangu nafanya peke yangu and I came from the bottom.
Now you're here.
Pole Drake.
Wewe.
I don't know why I can't take you guys seriously today. Mko na mchezo mingi. So ni umefikiria kufanya hiyo challenge ya Burukanga.
Good question.
By the way,
Hey, unaweza
Why?
because you are blessed.
kula ma views.
Because you are
Why?
You are blessed.
blessed. Alafu we post on Tuesday.
Why? Nitafanya though.
Minipe tu mini record.
Post on Tuesday.
Mm.
Titties.
Fikiria tupatie content.
Sawa.
Unataka tu kurecord wewe?
Mi niko tu behind camera na smile. I'm no better than a man.
Wow, that's crazy thing to say. Crazy thing to say.
Si uta like.
Eh?
Si uta like.
Tuta repost. Anyways. How's your week been? Umekuaje?
Mi nimekuwa fiti, nimekuwa busy.
Mm.
Siku zangu hata zinakanga tu the same zote tu, sijuangi siku gani ndio gani.
Mm-hmm. Ala.
Walai, heri wewe.
Umekuwa busy?
Hey. Wewe unadhani nakuwa nimeketi tu?
Anangoja kuitwa.
Omsa anaonga busy tao. Like mtapitana tu.
But then tunapatananga na Jonito daily, karibu daily. Sijui anafanyanga nini.
Job tao.
Sawa.
Alafu pia anakuanga na maharaka. Kuna place anatakanga kuenda lakini hajaifika.
Yeye.
Kwani mimi ni Brayo?
Hey.
Oya, oya. Bro, tunamuona tu kwa barabara daily.
Brayo huenda.
Kutoka asubuhi hadi jioni.
Daily. 2 weeks. Ni 2 weeks ama 1 week ago.
Eh.
Tumepatana na Mwirigi nini tao
Mm.
Tao, yeah.
on a Friday.
Mm. Valentine's.
Just before.
Mm-hmm.
Alikonga na package.
Sasa mtu alikuwa anafanya tu errands zake.
Mm. Hiyo ni errands, hakuna shida.
Ni errands, hatujakataa ni errands. Sisi zinakonga errands either way.
Hey.
Oh.
Wow.
Mm-hmm.
Jana, unaona, tuna recording Thursdays.
Mm-hmm.
Wednesday, tumepatana naye archives. Sijui kama alikuwa anapanga line ya Super Metro.
Ama
Umse ako na gari.
Ulikuwa kwa line ya metro.
Ilikuwa tu malap, tulikuwa na Samiro, tulikuwa tumetoka
But Samira alikuwa nyuma kiasi, alikuwa kwa simu. Wewe, as in, ulikuwa
Hakuna, wewe unani enjoy.
na wewe uko wewe na wewe unafanya?
Unafanya nini huko?
By the unajua hizi place zote yako pia yeye, but mimi ndio
Pia wewe.
Yeah.
naulizwa nafanya nini huko.
Mm-hmm.
Ulikuwa una nini huko?
Mi niko kazi tao.
Hey, you plead the fifth.
Hata mimi nilikuwa meeting tao.
Mm? I mean, possible.
Impossible aje.
Lakini ilikuwa hapo kwa huyu Samira nilimpata huko nyuma nyuma, alikuwa kwa line ya Super Metro.
Acha hizo, nikifanya nini sasa?
Si ndo nashangaa.
Sijui kama ni skit.
Zi. Msee ni mwongo.
Ama anaendanga na wale wase, ule mse ule Rex. Ule
Akusmile.
Ule umse unaweza fanya content kama hiyo huko.
kusema. Ah, siwezi. Si aliendea hadi Karao.
Unaweza.
Ati aliyefanya nini?
Sina hiyo.
Aliendea Sanse, si nilikutumia.
Anafanya hata si aliende anaendeanga.
Anafanyanga.
Aliendea Sanse akamfanyia hivi karibu ambaye.
Ushaona ule mse mwenye anaenda hivi anashika hivi.
But sijaona hiyo.
Unaweza fanya hiyo content.
Ah, wapi? Ah, no.
Mnaogopa nini? Mkuwe fearless.
But dem itakuwa different.
Ah, wewe itakuwa easier.
Taibiwa hiyo simu yako. Weleta hii hapa.
Tachotwa. Cha ujinga.
Utapostiwa.
Hey,
Oi.
Wa.
manze, usikubali kitu kama hiyo.
Basi poa.
But hey, wewe unaweza fanya content kama hiyo. Walai, unaweza kuwa na confidence tu hivyo tu unaamua na una
But bora kuwe tu na bouncer mahali tu hapo.
si unaona?
In case.
Lakini before bouncer kufikia utakuwa umepigwa bari yako safi.
Utakuwa umepigwa. Hiyo content ni risky mba juu like in terms of watu wamejam.
Hey.
Sijuzi niliona Vinde, shout out to Vinde, niliona alikuwa sijui huko, unamcheka mazee.
By the way, msee ndio speed wa Kenya.
Ai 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 ai. Ai,
We
Amejituma.
unacheka ya
I'm
pause.
serious?
sorry. I'm sorry.
Calm down, Maina.
Ai, kai. Do you feel it's good before God?
Oh, damn.
At before God.
Ebu land this case story.
Maze, but Vinde alikuwa huko UON, huko klabu.
Yeah.
Sasa mzee akafeel ni kama amerekodiwa. Kuja kamwambia unanirecord, mazee akaanza kumpiga.
Walai.
So mwenye alikuwa na watch sasa unaweza pata mzee alikuwa na watch tu YouTube anaona Vinde klabu. Kidogo kidogo anavuta vuta hivi alafu sasa unajua sijui ni kama ilianguka sasa screen ikakuwa black, so unasikia tu akiongea huko. Si kurecord umerecord wala ndio.
Damn.
Mimi yenye niliona ni hii yenye ilikuwa hapa Haile Selassie roundabout.
Oh.
Yenye walikuwa wanapigana na wochi fulani wa peti.
Oh, niliona hiyo pia.
Amekapitia but tangu
Vinde unajua amevunjwa meno mara mbili na anaendelea.
Seriously, na zinaonekana imevunjika na nini.
Si anavunjanga alafu anaenda anatengenezwa anarudi tu.
Ah, kumbe ameomoka tu, anakatuka feeling
Eh.
labda ni endorsement ako nayo.
anaendelea.
Ya meno.
Oh.
Ai, acha hizo.
Anaambiwa wewe, mzee unajua hujarudi hapa.
Unajua
Hatuna content.
Javunjika.
kwa hiyo ni investment yake ni meno kwa hiyo career yake tu.
No, but seriously, see, pia hiyo si safe.
Si safe like
Wow, ameumia, but hey, take care of yourself, man.
Waje ni kwa kibogoyo.
Hii ni crazy though.
You can say something diabolical.
Content yake hukuwa crazy.
I thank God I nime hold my intrusive
But
umejishikilia.
thoughts.
we ni mnoma.
Yeah.
Yo.
But shout out to Vinde man, anafanya kitu poa.
Yeah, anajituma. Yeah, anajituma.
Yeah.
Anafanya vitu siwezi fanya.
Hata mimi, seriously speaking.
We ni mzee, we ni mnoma. Mi kofi moja, I'm out.
Right?
But
Peace.
Don't tell me, you don't have to tell me twice.
Oh yeah.
unajua upigwe na urudi na upigwe na bado unarudi.
Na urudi nipigwe.
Niko sure sasa yako live tukitafuta.
Maybe ni fetish.
Labda kuna msee.
Ati ni fetish.
Eh.
Hiyo ndo kitu alikuwa anataka kusema.
Anapenda BDSM.
Hiyo ndo kitu. Yo.
Ai, anapenda
Unajuaje?
What?
BDSM.
We.
Acheni hizo.
Kungolewa meno, unajua? Ndio.
Mimi kwanza mimi sikuwa napenda
Acheni hizo.
Si poa.
kungolewa meno nikiwa mtoi.
But speaking of the weirdest fetish mshaisikia ni gani?
Wow.
Za mi hizi zile za dubs huko.
Interesting.
Za Dubai.
Hizo za
Oh, the photo something
The shitting thing.
hizo mashiti.
something. Yeah, that's crazy.
That's weird.
Yes.
People be doing weird shit out here. We, wacha tu.
Wewe yako ni gani ushaisikia the weirdest?
Ara sijui mimi ndo nafikiria.
Watu wa Dubai, mi hizo za watu wa Dubai.
Mimi ni hiyo tu.
Nafikiria.
Uko na kwani uko na una unlock ingine?
Kwani kuna zingi?
Ya miguu hata ni weird pia.
Kwa kusema hivyo niko na nitakuwa
But
Najua mtanipiga vita ni ukweli though.
judged.
pia ni crazy.
Pati tu miguu tuko na unga.
But then do you know there's madem wanamtengeza do OnlyFans just
Wanapost tu.
anapaka paka mafuta alafu anazipiga piga hivi.
Ah, vitu zingine mnafanya crazy.
Anapaka Mwirigi.
No, I fit are pretty, but mi kwangu ni the sucking of the toes.
Acha ujinga.
I find that weird.
Ai, we, ai.
Ati ai.
People do suck toes.
Not me, but like ai.
Ai, mzee.
Zi azinasema tu like
Unajua alafu your location, you're living in Rongai.
And that's me, but
acha
Hiyo vumbi yote
I
Sio hiyo vumbi
ujinga.
amekula.
yote.
Alafu ana no, come on.
Hey, come on.
Ai, okay, I don't know man.
Unajua environment yenye unakaa matters.
So unasema watu wana suck toes, so unataka kusema watu wenye
Waruiru hawaezi.
Na nasema wewe sio hama.
hawafai kusuck toes.
Kama hiyo ni fetish yako, anasema kama ni fetish
Maybe watu wasisuck toes.
Kuna vumbi.
yako uhame.
Sasa maybe na Rongai si the same.
Asisemi.
Vumbi ni same.
hakuna wanyama.
Tuambie ni ukweli.
Kuna vumbi, yes, lakini si kaya Ronga.
Mimi nimekaa both places, niko na experience, sawa.
Oh, okay.
But then mnakuanga mmetuwekelea though.
Si pia mimi nimekaa Rongai.
Rongai, first of all Rongai si mbali.
Si mbali by the way, ukipanda nganya si mbali.
How?
Hata ukienda na gari.
Na ukihepa jam upitie Gataka ni mbali.
Ukipitia Gataka si mbali.
Si ukihepa jam?
Oh, okay, hey.
Yeah, si uhepa jamu anaenda hadi Uganda.
Damn.
Unaenda.
Damn.
Mnatokea sijui huko
Wow.
Bruh.
Tuskys na huko Total na huko mbele, alafu tena mnarudi hivi.
Huku ni matusi tu, matusi tu.
No, acha ni break this. Speaking of Uganda, there's a certain lady who's opened a company ya kuchapa wasee.
Aha.
Oh, niliona, I think.
So mademu wanakuja wanasema chali yangu amecheat ama amenipiga. Anatumanisha wase wanamfinya, anasema hiyo stuff ina keep the lights on.
Innovative.
Ameomoka Uganda mbaya.
Wacha.
Ai, na sasa si kuna mademu watadanganya.
Si ni sawa tu mtu akaandika kwa comments kuja Nairobi tu.
Ai, we si bora ukutwe.
Miacha unajua umo hapa last week kuna boys alichomwa na maji moto.
Shida.
Na dem.
Oh yeah.
Umo na dem.
Oh.
Kwa sura.
Kwa mwili.
Hadi huku manze, mwili kaa yote,
Maji moto.
He was really
mwili yote ni white.
Why?
burnt.
Why?
Ilikuwa confronted about sijui ulikuwa unaongea na ex wako ama kitu kaa hiyo.
Cheating.
So unajua ile explanation, anamwambia hakuna kitu kaa hiyo imefanyika nini nini, akaenda kudozi.
We.
Kwenda kudozi.
So unaamka tu kichomeka tu unasikia tu
At his most vulnerable time.
Unaamka
Imagine, bro, uko
hiyo ni
umeiva.
white.
mbaya.
Unajua mimi sijaiona mwili kaa hiyo.
It's never that serious.
Bana, eh.
Just walk away.
Man.
Sasa mi hata hiyo story za violence sijui tunaenda unasetiana nini. Mi hata kaa bouncer watu mambo ya watu wawili.
Ah, ah, si ati ni hivyo, ni ile makofi mbili tatu hivi.
Ah, kuna.
Ile nine is serious. Ni biz.
Alafu sasa ni kukuitia.
Ukumbuke.
Mnaweza kuzia mtu hivyo adedi hapo ushangae haya.
Ukumbuke.
Na wewe ni bouncer.
Ah, bana makofi tatu.
Ah, ila makofi tatu si mbaya,
Ai.
Tapana alikuwa na
Kila
unachangamsha mtu.
asthma. Piga
mtu anahitaji makofi tatu kwa maisha.
Aanze kutetemeka kutetemeka.
mazee amededi hapo.
Kila mtu akona time yake, kama ilikuwa time yake ni time yake.
Sasa ulale kwa jela juu ni time yake.
Mi sita mi, how will I be
Sasa ni time yake kwa jela.
Si wewe ndio umetumana, wewe ndio actually second degree, first degree murder.
associated? But who said I'll say my real name? Who said you can tell my identity? Sinavaa wig, natoa miwani na change jina, naenda a
Oh, so mwenye
So
different person.
contractor ndio atanini.
Hey.
But achana na violence, man. Kama umechoka na mtu enda tu.
mwachane
It's
Eh, fuck.
tu.
So that deep.
true by the it's never that serious.
Mambo ya kuitiana mabouncer.
Guy.
Kuna watu wanajiitanga mabouncer?
Si ndio ya UG.
Oh, au ni mabouncer serious?
Zi ni madhe by the way ako na hiyo biz.
Sasa ngoja, wenye wanapigana ni wamadhe ama
Exactly, ana ameemploy watu.
Both genders, lakini maboy variety. So anatuma maboy. Lakini yeye ndo alianza, yeye ndo alikuwa the strongest, yeye ndo alikuwa anawafinya finya before
Eh.
So one imagine upate na majembe.
I venture into streams of employees. Weka mawe.
Wewe kama
ama weka
Ama weka mawe.
wewe.
imagine umewekewa wote wawili, unafunga hivi mlango unapatana nao unauliza ulicheat.
Hey.
Na inaweza kuwa mbaya.
Enyewe nilicheat.
Wa.
Hey, what do you want? Take it.
By the way, kuna skits bro ulikuwa unapiga ni kama wa
Jesus.
Gani hizo?
umeivisha, as in acting skills zako ziko ni kali.
10 out of 10.
Shukran. Skits gani hizo?
Zenye wewe ndo ulikuwa victim kwa hizo scenario za mapenzi and everything.
Ah. Victim, that's hiyo ni kitambo.
Okay, as in terms of acting. Si terms, oh.
No, I get you, but like hiyo si unasema the delusional something, delusional boyfriend ama either hiyo ama the toxic boyfriend.
Both. Kwanza
Both.
There's two.
toxic si hata ulifanya juzi ya
Hizo nimefanya fanya. So, delusional kama uliona hiyo, wewe ni wa kitambo. Day one. Sasa imagine nikiact hivyo watu walikuwa wananiambia niko hivyo, nikiact toxic pia naambiwa niko hivyo. Sasa guys.
It's just a character.
tunawaambia ni 58.
Haya, we.
Way, way.
I prefer not to speak.
Unataka tukutwe. Tebu, tebu, tebu,
I prefer
Tebu.
tebu.
table. Taka tukuje tuzimiwe stima.
We.
Ah, atushoot kia Michael.
He.
Hiyo ni genje sana.
Cheni by the way.
Atuko na mashilingi kadhaa.
Sina mbio hivyo.
Tutabrai.
But hiyo nilikuwa ilifanya nika kwa poa hip hop.
Sana sana bro.
Hiyo the whole beef thing.
But si, ni character at the end of the day. You being a toxic boyfriend.
Si tumetoka kusema no to violence. Sasa mnasema imeleta
Tuko
Tulitoka kwa
hip
story different.
boyfriend tukaingia 58.
Oh yeah, but
So nilikuwa nataka hiyo story ya talk skit.
Oh, I think sijui alikuwa anasema kitu ama ulimalizia
tunaweza malizia hiyo alafu tuende kwa beef.
saa. Okay.
But up si wote ni vegetarians unless tuambie.
Beef tunakula panako vegetarian. Anyway, nilikuwa nasema nini?
But yeah.
Ukiact watu watasema uko hivyo. Like watu wanachukua ngaa vile uko online.
Is the real you.
Character yako.
Yeah. So a lot of people, creators wengine wana struggling because unajua si kila mtu ako na hii bubbly, like mtu anaweza ongea na kila mtu nini.
Yeah.
Mtu mwingine ata act aongee kwa skit uone umse, alafu pata naye ni aje.
Yeah.
Hapo ametulia kwa kona yake. So watu wanassumingi vile uko tu hivyo ndio uko in real life.
Yeah.
I was even going to ask you, how do you balance being you and Mwirigi as a brand?
I don't feel it's really much, haina difference kubwa, because like personal, on a personal level pia nakuanga tu jokes, like nakuanga tu mtu wa kuyap nini jokes nini nini.
Okay.
So with skits the characters ndio different. The personality, I feel like it's still the same even off the camera.
So hakuna like a lot of change yenye inafanyikanga nikiwasha kamera na nikiwa vile niko. Nile tu kwa line tu na script. Umeget?
Hizo stuff na juu kuna venye mkiwa na Kamakia.
Interesting.
Boys wangu.
Boys, oh boys ni mzee.
Hey, ni mada.
Sana Kamakia mazee. Go and kama hujafollow Kamakia na hujui Kamakia ni nani, ndio kamwangalia.
Actually hata tunagojea apone ndo akam.
Sijui haezi pod na haezi pod na mkono moja kwa nini?
Ajapona bado oye.
Mazee nashangaa hiyo make sense.
Kwani mkono inaongea?
Si yeye mwenyewe ndo alisema.
Sasa ni mkono yake ya right by the way, ndio?
Tebu.
Sasa kitaka nini? Ha?
Eh.
Ha?
But hey, hey.
Sijasema, nimesema tu nataka kunini kunywa chai.
Akitaka kuwa msanii.
Maybe atafute mama.
Ah.
Maybe.
Oh, mweke chai.
Mazee. But shout out to Kamakia. Ulikuwa unauliza kitu?
Ama Nyaga.
Crazy. Ulikuwa unasema kitu?
By the way, Jonito ni mtiaji leo kwa hii episode.
Umeona?
Sijui ama mko na inside jokes, mtutumie kwa inbox to copy notes.
Yeah. Bana.
Ndakuonyesha huo Nyaga after.
Huyo Nyaga ni vile najua huyo Nyaga, so ndio maana niko like uko unasema kitu about Kamakia mimi tukiona Kamakia.
Okay. Oh, okay.
Oh, hizo scripts like mnahoga msha brainstorm ama ni ile ASAP kwa WhatsApp ama mkipatana tu ni set and go.
Na create.
By the way.
Tunamaliza hivi, jua mna bulk shoot. Kuna time napatana Kamaki kwa shop hapo amebuy mafanta sijui ngapi.
Sijui ngapi.
Ati bado sijui shoot haijaisha, nawambia after shoot tutapatana ball. Nitakam. Naambia shoot manze imeisha 10. Niko bro.
Ameshinda kwa duka hiyo time yote.
Ama the chemistry.
Ah, si akibai, si ndio ye onakuga mainly wewe,
Oh.
Kamakia Leni, Mluo.
Kamaki, Leni na Mluo.
Mostly inakwanga unajua tume work together for a while, so hata kunanga kitu.
Mliformaje hiyo Avengers?
Imagine tulianza tu kuongea tu. Okay, Mluo ndo I think alishooting na Kamakia wa kwanza. Then sasa mimi niliona Kamakia through Mluo. Walifanya video naye, kuna video washaifanyanga something politics politics. Kitambo, that's 2023 huko. Sasa nikaona, hey, boy ako na content poa, nikamfollow. So sisi tukaanza kuongea, then siku moja tukapatana, and then like chemistry ilikuwa immediate, so tuli click immediately, so tukaendelea tu kwa pamoja.
Click.
So many ideas zinakuanga hatu scriptingi to the detail. Tunajua tu hii story inaanza, tuseme msee wangu wa boda amekuja, punchline ni hii na hii na hii, and then huku kwingine we just freestyle. Unaona? Juu utapata kitu yenye utasema hata ndio itakuwa punchline rather than yenye ulikuwa umeandika.
Practice.
Yeah.
I feel like the chemistry is what makes me happy because hey, you guys don't miss.
Yeah.
Maze, shukran.
Hey, kwanza wewe ukishikana na Kamakia ni top tier comedy, my guy. I kid you not.
Hey, what's the bamba?
Videos you can't skip.
Wewe umekuwa kwa industry for quite some time, yeah?
Yeah.
May I work for exposure? May I on exposure?
Wow.
Z.
Walai.
Walai.
Maybe time nikikuwa photographer.
Shake.
Hey, kulikuwa kameramani.
Hey.
But hiyo ni joke kali though, juu ya
Tebu, ebu, umefanya?
Oh.
exposure. Hey, nisha
Ah.
aki mko down wa.
Hiyo ni lame. Hiyo kaa umeweka kwa ngoma yako toa.
Exposure.
Afute.
Hiyo itoe. Hiyo itoe.
Jawai.
Mi nilisomea film, so nikianza kugrind grind hapo ilikuwa kupiga picha nini nini.
Zile za tao.
Hata hizi sijaenda town. Unaona wako wengi, hata siwezi enda huko juu naona tuko wengi.
Mwisho ni? So mwisho ilikuwa galeri.
Utapata ni hizi majob tu. Kwenda job nini nini, but sidhani really, genuinely sidhani nishaifanya for exposure.
That is so cool.
Wow.
Hey.
Damn.
Si tumechapa exposure, tumelipwa na exposure.
Where did expose?
We. Karibu hata wacha tu.
Wow. Ni mbaya.
Wacha mnaenda mnaongea hivi 2 hours alafu mnaambiwa
Thank you for coming.
acheni hizo.
Hata baga.
Mnapigwa hadi burger. Okay,
At least unatoka kama umeshiba.
si ati hawajaini approach, watu wengi washaini approach, especially wa burger.
Yeah.
I hope see the same people I know.
Si hao.
Si hao.
Ni wengine, okay.
Pengine wa noma.
But sikukubalingi, so juu with me content yangu ili pick gradually tu. So nilikuwa, yes, nilikuwa wanafanya content, but sasa the time watu walinijua ni 20, nilianza 2017 nikiwa form 2. So watu walinijua 2023 onwards. So by the time yenye najulikana, like of course watu walikuwa wanakuja, of course wako like, hey, si tufanye hii, ukuje tu pige video hapa ukule sijui nini. That doesn't make any sense because like hiyo ni kitu maybe naweza jinunulia.
True.
Si unilipe tu hiyo pesa.
There's your time, kuna equipment, kuna watu.
Yeah. Yeah.
Hujai gongwa ile unaambiwa tutakupea do and everything. Hiyo scenario.
Imagine sijai.
What?
Hey, God's favorite, Maji.
Yeah.
Yeah.
But najua hakuna,
Yeah, you are blessed.
Hey.
itafika.
Ba rate card lishapanda.
Industry utashangaa, utapatana
Ai, rate card ilipanda.
Yeah.
tu nayo. Like sidhani kuna creative ajai.
Of course kunao maybe wenye washaijaribu, but ukifuatilia tu poa.
Juu hadi tunaonanga hadi au mabig wigs wanaingia tu online wana vent and everything.
Si unaonanga kuna zingine, kuna hadi Flaqo, kuna time alikuwa na company fulani, phone company, akisema oh, hawakumlipa nini nini. Uko na last year?
Lakini mi najua touching on that ni corporates wanakuanga na hizo mambo saa zingine.
Eh, shida ukuwa gani?
Okay. What I know with corporates mostly ni delaying.
And then yeah, I will pay you after 88 days. So what am I doing between first day to 87th?
Unaweza fanya kitu sahi and then
Anticipating and waiting for your pay.
Na nangoja tu, acha ningoje ivane, takujenga.
mazee,
Hata mi nimekuwa hapo.
Nitakujenga.
Hey, you know?
so unapata uko na do na hauna. Hiyo kitu ni mbaya.
Hey.
Alafu wase wanaona una create content,
Manze.
Mazee.
uko na hiyo, unaonyeshana uko na hii kani product fulani una push.
Yeah.
Yeah.
Ni mbaya.
What's usually the problem?
Yeah, we should, by the way, what's that about?
Shida ukuwa gani?
But
Because even if you're, sorry to cut you short, but if I was given a job as a creator, lazima we expect nita deliver.
Nini shida? Yeah.
But wao hawawezi, okay, let me just phrase it in a better way. Kwa nini wao wanakuanga zile za wana delay kukulipa but wao hawawezi kubali udelay kudrop content?
Yeah, watakufuatilia siku yenye unafaa
Yeah.
Sana.
kupost. Jonito.
You have deadlines.
Ulikuwa post 7 7, umepost 701 rada. Like watakufuatilia wewe time yao kulipwa, ashiki simu.
My excuses.
Nini, oh, tumana e-teams.
Alafu
To my voice.
vako ya video yako umetuma ijaapproviwa. Hakuna kitu yubo kaa hiyo.
Hizo nishaikuwa nazo mingi. Client anakusumbua na kwa ofisi, ajaingia ground akashoot.
Manze.
Yeye ndio anajua chenye anataka.
Na umeedit.
Anakuambia hapana, na umelipa hadi videographer ujue. Eh?
Guy.
Hey. Ni kama
Na
Eva.
sijahil.
Si rahisi.
Wethe si rahisi, mnaonanga maybe BTS ni
Video not approved.
Kuna kwanga na laws za
I kindly redo it.
Kindly redo the video.
kugovern shit.
ati?
Kuna kwanga na laws za kugovern shit.
I don't know, but I don't
But
Like, 'cause
feel.
unajua bado I feel kwa contract kuna clause fulani yenye juu ni client
After
Yeah.
naangalia na side yao pia.
yeah.
Lazima juu nakulipa for this, tumeagana this amount of money, nataka content yangu ikuwe a certain way na ni appreciate kenye nataka kuuza through wewe.
You have to ikuwe a certain way. Sikatai, there is that. Kuna ile yenye kabisa unaona okay, hapa hujaingiza product vizuri ama hujafanya whatever, but kuna zenye unaambiwa haiko sawa but hauambiwi ni nini.
What's the problem? Yeah.
No, so there is those people. Of course client atakwambia hapa hujafanya this and this and that. Kama anakupea valid reasons, that's valid.
Yeah.
Naona.
But unajua issue inakuanga atakwambia kuna wenye u communicate, yes, but pia kuna wenye wanakuanga watakwambia haiko approved, alafu watajibu after 2 days.
Silent treatment.
Sasa hao ndio, hiyo ndio shida sasa. Kuna tu a lot of, I think hiyo part ya communication tu ndio inafaa wa work on most of them.
But I also normalize a lot of things in the industry. Mtu anaona kama kitu ni rahisi.
bana.
Like, hey, si rahisi by the way. You get frustrated but lazima ukuwe consistent na you gotta go.
Yeah. Gotta do what you gotta do.
It's a job like any other.
Yeah.
Yeah. But ina get better.
Don't worry, guys.
I feel with time ina get better.
Yeah.
Sahi as
Huwezi compare.
Sahii wase wa kwanza wameanza kuwa work and everything. Unajua
but also you learn, as you grow with time.
Yeah, pia una learn.
Sahi unaitisha deposit kabla uchape kazi.
Yeah, ama pia unajua pia kupanga pesa yako ndio maybe ingine ikichelewa unajua
Uko
kwa tu sawa.
vile utani juu unaweza pata job sahii and then ukae miezi sijui ngapi hujaguza hata kitu.
Na saizi una create tu bado content.
Na bado una create, unaona? Hiyo ndio inakwanga I think the hardest part. So money ikianza kuja ujue tu kujipanga ndio inakuwa easier for you.
I think that's
Na fame, uliget fame yako time ukiwa uni ama after high school?
I don't know, man.
That's around 2023.
But fame in terms of the way it is now, ama like generally too.
Si sahi, achana na ya sahi, like ile time
Nimekuwa famous all along tangu nikiwa tu.
Wewe, sawa msanii, we.
Hey, bade.
Ati sija.
Wewe ndo watoto walikuwa wanaitwa kusalimia president waimbe.
We.
Kupeleka
But high school though,
Oh, so ulikuwa una dance ya president?
flowers.
acha ujinga.
Wewe.
Angeni shoot.
Kesho ya mguu.
It's a joke. Oh my God, that's crazy.
We, one lege, one lege. Anyway.
Comedian Kaguru.
Crazy. Yeah, crazy.
Acheni hizo. Wow.
Guy, Jonito.
Wow. Si poa.
Wewe si msee poa, sasa sijui kwa nini nimekudabu.
Wow. Manze. Nilikuwa nasema nini?
Tena title episode, eh?
High school nilikuwa najulikana like in terms of schools.
Yeah.
Okay.
So unajua kuna hiyo celeb ya mashule.
Ah, okay.
Fame has been your thing.
Achana na hiyo. Mi
Eh?
Interesting.
azinachana na hiyo ya mashule.
Fame has been your thing. Wewe.
So you've been a personality from day one.
Simaanishi hiyo. Mi nase online
Manze, hadi nilizaliwa hivi nikiwa tu celeb.
Hey, we.
Nilizaliwa hivi matokeo kwa like amezaliwa.
Twende kazi.
He's here.
Sawa, His Excellency.
Na joke though, like naweza sema Beyonce.
Happy birthday, Beyonce.
But naweza sema 2020 nilikuwa, unajua inakuanga weird.
COVID.
Okay, kuna watu wenye wana blowing up, wanaenda wakienda na wanaenda wakienda na waangalii nyuma.
Yeah. Ka utawezana.
Some people, for me 2020 kuna time nilijulikana, but sasa haikuenda ile to the next level.
Ka utawezana.
Unaona? Acha ufala.
Endelea. Si unaelewa ni nani?
Atika utawezana, eh.
Eh.
So 2020 ikakuwa hivyo, and then some people wakanijua hiyo time, but hiyo time nilikuwa like 10K, I think. Like I had a few viral, unaona ile uko na viral videos but hauna followers as much.
Yeah.
Then sasa hiyo grinding hapo 2020 to 2023, juu pia unajaribu kufigure out content, uone hii haiwork, una switch. So with the version that is sahii, content yangu ni ya from 2023, 2020
Juu kuna time ulikuwa una create episode, si episode, reel each and every day.
hadi sahii,
Ulikuwa na drop.
Every day
hadi sahii.
Hadi sahi?
you consistently drop.
From September 8th 2023, 2020,
How do you do it?
Crazy. Crazy.
Do you bulk shoot ama
How?
2023, eh? How do I do it?
Ganji ndo inabonga.
How do you do it?
Hakuna, poverty ni mbaya, unaogopa tu kurudi mali ulikuwa, mazi. You have to keep on
Yeah?
And yeah.
juu kuna best yangu pia ulikuwa umeminspire.
just doing it. Mgani?
Aitwa Kiragu, by the way.
Kirags.
Kidogo hadi anashtuka, anashangaa.
Alifanya consistent challenge. No,
See,
Anashangaa rada.
seriously.
to be honest,
He did
For real, yeah.
yeah.
100, was it 100 days?
Yeah, alipiga
He
Posting every day.
Yeah, that's amazing.
did. And he did
Msi aboeki.
Hii kitu ni ngumu, but ukifanya with time inakuja inakuwa second nature.
amazing.
Unaona? So utapata like kuna vile ni easier. Ulikuwa unauza kama na bulk shoot, utapata kuna time na bulk shoot na pia kuna time zenye pia unajua pia akili ni lalokingi sometimes.
Like a
So ni ukuwe
Facts, yeah.
creative block.
mjanja tu ujue.
Unakuanga na creative team ama kwa one man?
Mostly idea zangu mostly ni mimi tu. But like but unaweza ongea tu, tuseme kama maybe niko na idea na maybe kuna, unaona ile unaandika to a point alafu una feel kuna kitu bado haiko, unaweza pigia tuseme best yako kama Aki, nimuulize, "Eh, unaona hii inaweza malizaje?" Ama pia anaweza nipigia and we just help each other out.
But as in on a daily basis, hiyo ni mad.
That's nice. Ain't crazy.
So hadi unakumbuka the first time ulianza.
Yeah.
So uko na anniversaries.
Juu nilikuwa na tweet fulani hapo, nilikuwa naenda na tick. Nasema nilikuwa nimesema I'm posting until the end, ilikuwa 2023 na post hadi ilikuwa September, nikasema nda post hadi end of the year. So vile iliisha pia nikasema, ah, cha tuendelee tu nayo.
Uko na ile feeling maybe after the first like 2 to 3 months, those are not the numbers you expected. Uko ama nichoree ama nikunge na post, niachie moja ipate hiyo traction. Si unajua kuna hiyo.
Hiyo nakuelewa hiyo kitu. Imagine juu nilikuwa nisha commit, singerudi back. So ni ile nilisema tu, you know what, na hiyo ni time yenye unaona ile umepea kitu all hadi umesema hii ndio mara yangu ya mwisho napea hii kitu this much effort.
Yeah.
Ikikataa saa hii, I'll just have to find something else.
Urudi shule
Guy.
as in masters ama
Guy.
Acha ujinga.
oh.
Wala sikumalizanga shule, so
Fa.
Walai. Okay, mimi to be honest sikuwa
acha kujifanya ujui.
Fa.
najua.
Ati urudi shule, wa.
Hey.
Sasa unajua, na
Acha hizo.
To be honest, walai,
mimi najua wasee wengi wenye hawajamaliza shule wameomoka mbaya.
mi nilikuwa nadhani umemaliza.
Mi sijaomoka bado.
Including yeye hata.
Mi nilikuwa nadhani ulimaliza na time ya kina Leni.
Ni God.
Ama?
Ai, Leni Z. Nasema, unasema Kampo? Kampo Leni alimaliza last year. Leni alimaliza last year.
Sinaona mi nilikuwa dhani juu mlikuwa mna shoot.
Ai, Zizi, Leni ni mdogo wangu. Ah, that's a kid, man. Mi ni
Hey.
Walai.
01 though.
Unajua.
Oh, walai, 2000 and.
Yeah. Kwani ni wa?
Sasa nilikuwa nikuulize, do you remember your first paid gig?
Yes.
Unakumbuka ni brand gani?
Yeah, hata ilikuwa best yangu fulani.
Ama ni gig gani hiyo?
Actually, sasa ni best yangu. Hiyo time tulikuwa tu tunajuana on Twitter. Anaitwa Antoine. Shout out to Antoine, he's a producer, music producer. Ni Mkenya, like ako based in the US though. Sasa alini DM akaniambia, kuna wimbo yangu nataka kupush. Kuna wimbo yangu nataka kupush, nilikuwa nataka tufanye na wewe Junior. I think ndo nilikuwa nimeweza kufanya ile skit za rap fan. So nilikuwa nataka kufanya na wewe nini, nikamshow, ah, okay, nikamshow. Imagine sasa mimi nilidhani anauliza tu alafu aende. Si unajua as a creative kuna hizo mingi zenye mtu anakuja, ah, hata si one off.
Yeah, one off.
Anakuuliza, "Hey, sasa hii utafanyaje?" Alafu anakuambia, "Ah, sawa nitakushtua," alafu anaenda akienda. So I thought it's that, but imagine aka come through, tukafanya. We've been working together since. Yeye hata ndio aliend up kuproduce my first ever song.
Ulijuaje unaweza kuwa msanii?
Hey.
Nilikuwa naimba since. Music was my first art form actually.
All
Interesting.
Oh, ile time ukiwa na locks.
right.
Hata hiyo ni like class.
Oh, ni class.
Like music ndo nili fall in love nayo kwanza before nijue naweza.
Alafu ka grow locks. But
Like Locks sasa ilikuwa kitu yenye unaona ile ukiwa high school unasema naweza taka tu kuwa na locks.
Yeah.
So vile nilimaliza, hiyo ndio ilikuwa goal yangu tu, hiyo ndio kitu ya kwanza nilikuwa nataka kuachieve kwa maisha yangu.
J. Cole type shit.
Kuwa tu na locks.
Nione tu ndio hizi locks
Naka J. Cole.
Msanii.
yani, naweza fanya fanya tu hivi yani.
No, usikipe mimi ndo achievement yangu after high school. Immediately nimaliza shule, nilifunga hivi, the next day nilienda kutobolewa mapua.
Hiyo ni 19?
Nisikie tu damn.
Wow.
Damn.
Zidi juu umesema
Damn.
Ile ya Kevin Hart.
Wa.
Wallahi ni ile ya Kevin Hart.
Damn.
It was just masaa ya Matiang'i na kura haitaibiwa
Wa.
Hiyo ni 2016.
tena. Mitihani kuibiwa pia. Yeah, 2016.
Ilikuwa form 1.
So I did it, that was
Oh shit, I was in form 1.
So
Wewe?
2016.
alikuwa form 1.
Kwani wewe ulikuwa?
All of us. All of us, same time.
Sinasema
Mlimaliza the same time.
sisi ni watu, yani ni wewe na
Uko na watoto wangapi?
Hey, calm
Mungu.
Ati? I'm still
down.
Tulianza kusoma mapema.
children.
Tulianza kusoma mapema.
Oh. I see.
Calm
Kwa una miaka ngapi?
Genius. Unajua wewe
But then, wewe unakaa ule.
toa sat.
Acha hizo. Siku drop out high school. Ni nini kampo?
Ah, so yako ni I participated.
Damn. CBC. Guy.
Ukiamua kunifinya
Sister yangu anasoma CBC hata sielewangi ananiambianga nini.
But then nini naendeleanga CBC?
Yeye tu ndo anaweza tuambia.
CBC ni mambo yao tu.
walai, kuna umesema kuna?
Sister.
Sister mdogo.
Oh.
Wao ndo wanajuanga, by the way.
Kuna
Kwani umesikia nini?
toi mdogo.
Aizi, sister yangu.
It's also still children bana we.
Aya.
Na economy.
Mazee.
Na economy tukisema ukweli
Watu
Hey.
ukiamua tu kuzaa mimi nakutii.
akona as in kila mtu akona uwezo.
We ni mzii.
Kila mtu ako na uwezo yake.
Uwezo yake.
Wewe ukifeel uko ready?
Umecheki hii trend fulani ya ati how much money I spent in the hospital
Yeah.
He!
for maternity. I'm like,
Niliona ya Chris actually.
Milioni ya Chris.
Jehovah.
Hata mimi hiyo ndo niliona.
Chris alisema yake ilikuja how much?
Na alitop up.
Sijui 250.
Alitop up. Alitop up do fulani. But yeye alichukua the VIP.
Alitop up.
Yeah, inafika half a million. Nimeona half a million,
Willingly.
Zinafika.
300K.
Alipiga kasi 250 to 3 so hapo.
That is wild business though.
But I feel like kama uko point yenye uko ready,
Na sasa ameweka insurance na SHA.
We je, uko sawa eh.
go for it, man.
Kama uko ready, by the way, there's no way you're gonna bring a child here to suffer, and I say that every day.
Yeah.
If you cannot
Absolutely.
Yeah.
afford yourself, you can't afford somebody else.
Have planned kids.
First plan yourself and then now you, because mtu
Planned kids.
Maze.
yeye akuji kupanda matatu bana eh.
Mi nimeona reel fulani hapo ya Plant Kids
Bana.
Wana enjoy.
wako na kayad.
Hey. Ai,
Ni kwao.
Koi na kakayad.
Bro.
niliona mwingine alipewa saloon Runda. Atijua amemaliza university seamlessly too.
Amepewa
Wow.
Mamake, spa, saloon, massage.
spa.
The mom was just
Crazy.
Wewe.
like, instead of waiting for me to die and then you inherit this, take it and start your new manager, take the business, it's yours.
Chukua tu.
Kuna, as in, hawa
Wana enjoy.
Planned kids, muhimu.
watu hufanya show hizi ma interviews. That he was given a petrol station, but I can't manage it yet.
Hey.
I'm still under 18.
Unapewa peti na mzazi.
Alipewa peti.
Peti unajua ni pesa ngapi?
Bana.
Hey.
Imagine.
Ndio uset up peti unajua ni more than 150, I think.
Right?
M.
Bro.
Really?
It's
It's
Ni
expensive.
expensive.
Wow.
expert.
Juu kama ni tuseme ya hizi company zinajulikana lazima ubuy license hiyo jina.
Lazima mpartner.
Kama Shell.
Yeah, ama Total ama
Yeah.
For the branding and
whatever.
Yeah, okay.
Yeah, so hiyo ni
everything na nini.
Unapewa. That's crazy.
inakuja hata karibu sona.
Hiyo ni domob.
Plan kids.
Heri,
It's nice to plan them, by the way. Plan yours.
Ndo maana hata tuna, are you starting a masterclass?
I'd like such parents.
Because they
Master class ya nini, Jonito? Oh, unani enjoy tu, eh? Master class ya nachoka tu, nasema, oh my God.
Mwirigi anakusikia anasema, here we go again. This nigga.
Anijuu pia nimemtafuta
Oh my God.
Umemtafuta, amekutafuta sana.
for years. Alafu tunapatananga na events. Ah, Jonito, but then nitakam.
Na tao.
Walai, walai Jonito. Next week yako inakaaje walai?
Je,
Au tunaangalia kalenda,
Ah, basi ni valid, ni
Ni
kalenda
valid.
valid.
ina
Continue.
Have your moment.
kitu.
unajua tumefanya hivyo tangu 2020, 2024.
Kalenda ina kitu. Ile time ya Nasty C. Yeah, actually 20.
Zi. After tumehost Kamakia.
Yo, tukiwa
Nikaambia Kamakia,
Ooh.
pango.
bro, hizo time. Sasa alafu ni ile tutapatananga tu juu. Semaje? Ah, yeah, but then Jonito.
Unasikia kumpea mic CBD.
That's the first thing ananishow before ananisalimia.
Jonito walai. Namtolea kalenda. Sasa Monday. Ama Tuesday na
Tupange next week.
Na mimi
iwezi.
Alafu anasema
naona calendar, by the way.
Acha tuambiane next week.
we know siko na travel, but huwa mna shoot Thursday. Thursday sitakuwa nimerudi.
Sasa sitakuwa
Ah, yeah.
Aya, yeah.
nimerudi. Sasa
Amekuwa mtalii kama Vlad.
Bro.
Wewe tafuta Vlad uchoke, by the way.
Hata
hapatikanangi.
bedhe ndo guest.
Unajua hizo ni za leather zipatikanangi karibu hizo
Vlad unaweza pata leo usiku kwa Mombasa.
Kesho
Undo
matroza.
How?
ati?
hakuna guest ashaituzungusha hivyo.
Hizo matroza za leather. Zinatafutangwa mbali, lazima uende safari ndio upate.
Maybe ni ya Zanzibar, by the way.
Hizo za leather si mchezo kupata.
Please imepanda ndege.
Zinaendanga ile
Unajua unaendanga TZ unakatiwa tent, alafu ndio wakupime nayo ndio.
alafu unaenda Zanzibar. We love Zanzibar, alafu anaruka.
When you go
Unajua ile clip?
Karibu
Wewe unaka utafanya kitu kama hiyo ukienda Zanzibar.
I mean,
Lazima.
Hiyo ya kuruka.
absolutely. But kuruka siruki.
Eh. Kwani hujui
Okay.
Oh, unafika tu hapo kwa
Hiyo tu
Eh.
unaogopa kudrown?
uandike tu jina yangu hapo.
Eh.
Eh, wewe.
We.
hujui kuswim?
Kichwa ni nzito inaweza ingia.
Wale hamjui kuswim?
Mimi najua kuswim, si mimi nitaruka.
Bora mtu kama si drown si niko sawa.
Wewe unajua kuswim? So hujui kuswim?
Najua kufloat, najua kusurvive ndani ya maji.
Sasa si bora na float.
Niko na trauma ya swimming,
Cha muhimu ni
Mimi nilijua kuswim
please.
wewe.
last year but na enjoy hivi. Wale sikuwa najua kuswim. Juu
It's a black people phobia.
Ah, bado we mchanga basi.
nikiwa mdogo nilikuwa karibu ni drown.
Ulipigwa.
Si unaona?
Ulipigwa.
Na nani? Ndio nishike.
As in,
I think kila mtu mwenye kila adult
Z.
Anaogopa.
tapelekwa swimming classes.
mwenye ajui kuswim alidrown akiwa
Alidrown.
Eh.
mtoi.
Si lazima.
Kila mtu.
Mimi kwanza hata
Oh.
Mimi nilikunywa maji
nishaipata muscle pull nikiwa depend.
Eh, hiyo inakuanga mbaya.
nikadrown.
Whoa, wrap it up, everybody, sue
Ati?
Swear,
Ati?
everybody.
nilipata muscle pull nikiwa depend.
Mi ningekufa, mi hata singejisaidia.
Oh. Ulikunywa kunywa urea. Damn.
Ulikunywa hiyo maji?
Eh.
Alafu ni uzuri tu tulikuwa unaona ile vako mko class hiyo, the whole class iko hapo.
Oni, so unaweza
Oh.
So kuna venye kuna msee
tupiwa.
Walikusaidia.
atakusaidia.
Eh.
Juu wewe ati nikikuwa ati time ya games ati unasema mimi sitaki kwenda kucheza ball, leo nataka kurelax swimo, ningeumia.
Oh. Aya. Mwenda zake.
Naonanga pia ule mwalimu alikufunza swimming anakutraumatize.
Hata msee ungekuwa umekula pilau, hata uko unanijua hiyo time.
Eh.
Oh no,
Oh, ingekuwa angepika tu mchele mbosho kama
Ulikuwa class?
ningemiss, yani kumiss pilau, shit.
ameenda.
Class 7, 7.
Oh, 1997.
Thank God sita miss.
Si tulianza mapema.
Mwirigi, you need to calm down.
Okay, pole.
What the hell?
Tulianza, unajua wase who realize umse bedhe ni bright, acha aanze kusoma tu mapema. There's no need afikishe miaka 7 ndo aanze.
Unarukishwa class.
Exactly.
But usidhani juu uko na miwani we ni msmart. As in, zingine tu ni for sure.
Wa?
Sasa oye watu.
My disability is not for sure, by the way.
Si wewe.
I just can't see.
Wewe yako iko sawa.
We're all taking
Wewe yako iko sawa.
Nimekuwa triggered.
okay. Hey, nalipia.
Oh.
Wewe unakaa smart.
Thanks.
Jenita inakaa swag.
As in kukaa.
Yako ni swag.
Niko smart.
Anakaa smart kukaa.
Unajua mtu ukaa chini anakumbuka, by the way, si ulipie hizi vitu.
But though uonangi like uoni mbali ama karibu?
Hiyo kitu kwa wild.
Niko short sighted.
Eh.
Eh.
Sasa sijui kwa nini, by the way, pia mi huvaa pia miwani kwa giza.
Sasa mjibu.
Juu ni kujifanya navaanga miwani kwa giza kuona nini?
Nifinye.
By the nani niliona akisema pole pole basi.
Mimi naweza finya, nifinye moja.
Pole.
Like unaona giza ama unajua saa zingine pia vitu mtu
Laura aliuliza swali serious.
Wewe unyolewa mara ngapi kwa wiki?
Nani mimi?
ama una hairline.
Walai hairline yangu si mbaya hivyo.
Guy, watu wa hii podcast rada.
Oh.
Walai, it's not that bad walai.
Okay.
Ebu tuone.
Aizi. Aizi, acheni hizo.
Nyinyi watiaji, by the way. Nyinyi.
Acheni hizo walai. Yangu iko sawa.
Wewe ni smart, wewe ni smart.
Hairline yangu si mbaya hivyo.
Wewe ni smart.
Ya serious si mbaya genuinely.
Wewe ni smart.
Hakuna shida. It's okay.
Eh.
Boy, it's fine.
There's no problem. Mi si umesema 1997 ama ilikuwa sijui
Help.
Umenifinya.
lini. Eh?
Oh.
Itabidi niende Turkey walai.
But hiyo kitu ni valid. Mwanaume kuenda Turkey kuweka ka hair transplant.
Ufanya chenye unataka kwa hii maisha. Kama uko na do, we
To each their own.
Ah, lakini hakuna haja uza gari juu ya hairline.
do.
Eh.
Is that expensive?
I'm finished.
Ni
Wow.
What
Hey, the expect.
Wow.
It's a
expect.
And
lot of money.
about
is it a process?
Yeah.
Ah.
So unaona ukiwa una nywele naona
Eh, unaona
Nikaa BBL.
ikimea.
ikikaa tu vitu tu vitu tu
Nikaa
To
vitu hivi.
BBL venye wasee kwa
fool these.
BBL ni process.
BBL.
Ikwangi tu pa alafu unatoka ukiwa nayo tu.
Oh, watch Boondocks wewe.
what?
Tipa.
As in sina mingi tu unaingianga surgery.
Ona. Ah, kuna wase
Unatoka ezi.
Eh.
sijui atu lazima ulale hivi sijui nini.
Ati huwezi lala certain way nini nini.
Eh.
It's utafinya nini mafr.
Huwezi kaa tu hivyo, utafinya.
So ukilala hivi inaingia inakuja huku kwa mapaja.
Eh, manze.
Ina deform.
Unabondeka side.
Ina deform.
Eh, be serious.
Like inaweza bondeka.
Inabondeka.
Eh.
Unaona ule content creator ufanya hivi.
Eh.
Eh, inaweza sasa inaweza finyika ikae hivi.
Acha. Oh, ule dem fulani anakuwa mfani.
Eh, wenye ufanya hivi.
Ule
Utetemeka tetemeka. Si unamjua?
Eh, namjua namjua.
Eh, inaweza sasa ukikaa vibaya inaweza
But hiyo ni serious. Eh. So all your life ama itaka kuna mali nakaukanga.
saa kuna hiyo process.
ikideform unajua ita reform mpaka uende tena ufixiwe kidogo, and it's quite expensive.
Fixiwe tena. It's expensive.
This is not a cheap thing. Pia ukifikiria do, you have to follow the
Yeah.
Even for the hairline lazima ulale hivi kama mse
doctor's rules.
Acha.
anazikwa.
Ah, bro, yo, kwani umepandwa?
Wala niko kwa COVID.
Sasa ni, like inamea tu, like interesting things
Yeah, it's a
Actually what
out here.
process.
they do ni wanachukua follicles zako. Si ati nimefanya research. As in, they just take your follicles from huku, wanazidunga dunga.
Oh, okay.
Yeah.
So ni kama wanapanda tu nywele.
Yeah.
Na nimeuliza tu kana unapandwa nywele tu, kumbe ni true.
Yeah. Wanapanda.
Interesting.
Yeah, wanazipanda and then
Yeah, it's a process. Unaenda Turkey mara kaa tatu hivi. Nakwambia hii gari itaenda, hakuna haja.
Damn.
haina haja ya Turkey though, nimeona kuna Wakenya. But then unajua nimereach out na Wakenya.
Eh.
Nimereach out na kampuni mingi.
Utaekewa synthetic hair.
Unaaminia? Sasa ing'oke kwingine.
Utaekewa synthetic hair from
Bro,
Itaanzia hapa.
Dubois.
tuko na till.
Sasa
Tunachangia Mwirigi kwenda Taki. Hii mambo ya Kenya hatutaki.
Yeah.
sikii kuna beshte yangu anakuwa musician, sasa taja nani juu mnamjua. Niliona amepost kwa story yako, kwa hiyo amelala hivyo anafanya hiyo stuff, nikamwambia, hiyo stuff ni serious. Akaniambia, hey, ina work ni nini? Nikamwambia sawa sawa, acha ningoje nione results zako. Hapo nitakushtua.
Utajudge from there.
Hadi
Na sasa umeziona?
Utajua.
ni content creator turned msanii.
Acha wewe, we.
Kama ina give wenyewe, we to each their own.
Achana nayo.
Mi hata najua ule daktari si alifanya.
But pia mimi nimereach out na watu wengi though, ni vile genuine ndio nawaambia mimi niko comfortable na hairline yangu, sijai nimereach out na kampuni mingi tufanye like nini.
Oh, nilitacha now.
Like wanakupea unapewa endorsement.
Eh? Unajua sasa hivi naenda suicide note yangu, wewe ndio number 1 hapo hivyo.
Like unalipwa. So kama venye Vinde analipwa kungolewa meno, we
Si Jonito.
Mazee.
Wewe ni fetish, nyinyi mnaona ni mchezo.
yako ni nywele. But they take
Ati ya Vinde ni fetish. Wow.
Guy. Mkupigwa mablow.
Mi si ninge quit. Me, I can't, I cannot. Me, I just go home. Unajua mi hata
Wewe ni baby girl,
Hapo hapo, ai.
I cannot.
unaachia hapo.
It's ai. Mm-mm.
Because how? Naambia nini mamangu?
Nitapika.
Hey, well, yeah, I'll cook, I'll clean.
Acha nipike.
I'll just stay at home.
Eh.
It's okay.
Wewe.
Hey.
By the way, nilikuwa nimekuuliza story ya brand. Usiniambie brand yako ya kwanza yenyewe ama ni gig yako ya kwanza huku ni mention ya.
Oh, nilikwambia ni best yangu alikuwa na promote ngoma.
Ulinimention ni gani? Oh yeah, you mentioned. I was waiting for you to tell me a brand.
But a brand ilikuwa I think Burger King. Is it
Ah.
Ooh.
Burger King? I think Burger King, yeah.
That was the first.
Yeah, I think it's Burger King. Yeah, it was Burger King.
Interesting.
Nice. So ulikula
Burger King ama Surf?
So aliona unaweza dishi.
burger ngapi?
Hey, Burger King ama Surf. Surf is big as a fast brand.
Siko sure. Ah, I think ni Burger King, ni Burger King.
Aliona unaweza dishi.
Eh.
Ulikuwa uni that time?
Ah, z. Nilikuwa nisha drop out. Nili drop out 2023 before niseme sasa naanza hiyo challenge yangu.
Ulikuwa unafanya course gani?
Ulikuwa
Nikafanya film production.
Ah, so you had basis
which year?
Ah, okay.
of what's going on.
Ulidrop pia ule alidrop out.
Nani ule? Ah, okay.
Yeah, si ati you feel safe. Acha.
Ah, it's okay, mimi niko sawa.
It's a safe space.
Wewe ulienda shule?
Yeah, it's a safe space.
Eh.
Bado wako shule.
Oh, okay, sawa.
Lili.
Engineering.
Hey.
BCom nayo acha tu, focus na pod.
Si become.
Hiyo usiende hadi hiyo certificate.
Hapo KCA.
Hapo KCA ndio unafanya BCom, achana.
Watu wa KCA huku
Oh.
Si KC.
wamebonda.
Bana.
Eh.
Hey, hey.
Ni kubaya.
Ni serious business.
Siko ningekaje KCA nikisomea, nikikaronga inasomeaje KCA?
Oh, ulikuwa MMU?
Na zilikuwa na leni cooperative.
Sorry?
Ah, nice, nice.
Oh.
Cooperative hata ndio iko nini by the way, iko kwa kichaka kabisa hiyo shule.
Iko ndani ndani.
Bana.
Ah, iko like kabisa, like literally
Mwisho, mwisho, mwisho.
Mwisho, literally.
literally. Hiyo sasa unaona vile wanasema Rongai ni kichaka, huko sasa ndio kichaka kichaka.
Ni kweli kuna kungana ma lions Ronga?
But any.
Ay, PR, hiyo ni uongo, AI generated footage.
Yeah.
Ah.
I've been there, nimewitness, karibu ni umwe.
Hey.
Umeona lion?
Hey!
Jonito, acha uongo.
Si nimeishi huko.
Huyo,
Uliona lion?
Yeah.
Ebu story
Naona
tell us
time.
Ah,
nilikuwa
about it.
tuambie hiyo story.
na tulikuwa tuna cassette gani?
Story time.
Naona Marcelo jukiingia huko ndani.
Aha, okay, uko nayo. Aha.
Yeah. Kuna time tumeona ni saa ni scenes. Mmetoka form. From a distance ni ile unaona mkiingia saa kwa keja gate. Mnadhani ni kisimba fulani, alafu saa wochini wanaambia bedhe yenye mlikuwa mnaona ikuwa simba. Ah, ikuwa dogi.
Ilikuwa simba.
Ilikuwa kisimba. Tulikuwa matings tu.
So ingekuwa kuna mtu
Eh, hiyo ni serious.
Wow.
angekuwa tu sapa hapo na nastaga.
Ingewapata mkiwa marinated.
See the following days kuna msee alikuwanga amedishiwa.
Shit. Get dishi fit.
Si ati ni jaba.
Wow.
So unabakishwa ama inakulanga kila kitu tu?
What?
Ah, wanakubakisha.
Wanabakisha nini?
Ooh.
Kichwa.
Wana
Eh.
Ati haga.
kama ana.
Haga ndo
Brother.
Kama ati kama hana.
inaanzanga.
We kama iko nayo inaenda.
Wa.
Eh, but mi naonanga situation nikiweza patana tu na simba ndio hiyo.
Meg the Stallion will not survive.
Ah, tumalize tu bro, it's done.
It's over.
Walai.
Like why am I mi genuinely hata naonanga
Utadu huwezi hepa.
Utaanza kuimba kuita Mufasa.
sasa unaimba nini utakuliwa na hiyo kuimba yako. Ama like hizi stories za ati sijui unaanga kwa movie vile ati ni apocalypse. Sijui watu wanakuliwa na mazombi, alafu kuna msee mmoja ameng'ang'ana kusurvive, brother.
Ah, wrap it up. Just wrap it up.
It's over, man.
What was the reason? I swear to God.
It's just die, man.
Yeah.
Just shoot yourself.
Lakini na mahyenas.
Hyena nazo nasikianga, hiyo nasikianga. Simba sijaiona though, sijaiona pia hyena.
Wow.
Unakaa hizo huko mbele mbele huko Ronga huko mbele.
Mi nakaa hapo mbele mbele hapo.
Mbele ya Tuskys huko mbele.
Ah, hapo around Tuskys.
Ah, hapo nayo hapo uko safe.
Eh, huko kunaanga. Huko unajua Masai Lodge huko ni sasa kuna hadi mapark huko, I think. Is there a park hapo juu?
Yenye inakuanga na huko ndani kabisa.
Nishaiona crocodile huko na
Hey.
Rongai.
crocodile na rhino Masai Lodge wako ndani.
So niwe usiende park, umeona kila kitu.
Eh?
Ah, nayo ai.
Huyu uishi na, as in uishi nazo siku hizi.
Hadi tunazijua by name.
Mbona?
Kuna Jonte.
Kuna ishi?
Juja.
Oh, Juja pia kunazo?
Mbaya.
Crazy.
Kuna Jonte, Magia Lide.
So hamia Juja. Okay, wewe unaweza survive.
Siwezi. Hata wewe though.
Yeah, sijakataa.
So hiyo ni yako si valid sawa.
Sinasema tu unaweza survive.
Sawa, hata mimi nasema tu si acha kuwa defensive.
So tunahamia Juja lini?
Juja siwezi hamia though.
Kwa nini?
Wa.
Thika Road ni kunoma huko.
Thika Road
Sasa Thika Road, kila
Siwezi hamia Thika Road.
kunoma though.
mtu ameingia Thika Road, sijui tuende wapi.
Kila mtu anakuwa na Thika Road, kila mtu anasema jamii yetu inasonga, hakuna.
I saw kai kwanza asubuhi.
Ai wa.
Hakuna, hakuna, hata afadhali Rongai.
Rongai ni juu ya gataka ile kwa lami.
Like walai Rongai kunanga jam. Kwanza hii barabara yetu unajua imepanuliwa. Pause.
Pause.
Thank you. Nilikuwa niingie pause.
Pause.
Ime expandiwa.
Expansion.
Spreadiwa.
Spreadiwa is even crazier. Ume translate tu. Ume translate tu.
So masterclass yako unaweka lini? As in lilikuwa huku ni jibu.
Masterclass ya
Hizi vitu by the way tunapitia, hii economy inakuwa ni ngumu, but you're thriving in every section
In these streets.
Eh, man, ni God.
and everything.
Why? You're a star. You're not even playing, man.
Eh.
Anniversaries and every, as in una
Masterclass ya nini? Mi bado sijafika kwa masterclass.
Ebu fanya tu hivi simu kaka yangu tafadhali.
Burale Mwirigi.
Mimi?
Hapa nikimpiga ngeta na kimbia hadi
Oh, hivi mbona?
Ai.
mtaa.
Oh, juu ya, oh, poleni.
Ni yeye?
We.
Nani? Mimi?
Ni yeye? Ama umeweka
Ah ah.
mi nasema mwenye umeweka kwa
Ah.
Sijaka anything,
oh.
Mi nasema 17.
nimeka work, nobody cares, work harder.
Alafu anatuambia ni God.
True. True.
Tuambie siri. Siri si Yesu tu.
Eh.
Consistency, guys.
Ama ni kucelebrate anniversaries.
Siri ni consistency.
Unajuaje hii si ile yenye inafanywa facelift?
I guess.
Eh, oh.
Usipewe na pressure na watu.
Ai, kwa nini zile Toyota fulani?
Yeah, ni speaker labda.
Kuna ile watu wanafanya facelift ya iPhone.
Guys.
Ni wild, man.
Unaweza pata ni hiyo.
Mnaona mkiweza fungua channel lini?
Nani hao?
Eh.
As in sielewi. Sinaongelea
Nani
Eh.
simu.
hao?
Ama turudi
Nasema mambo ya watu wawili.
Oh, channel.
masterclass, turudi masterclass.
Eh.
Eh.
Channel ya YouTube ama nini?
Yeah.
Eh, ama utamweka kwa
Hai, no.
Would you guys ever give us such content?
yako.
Hai. Sidhani.
Guys, I have a new dress.
Oh my God.
Come catch the dress on YouTube.
Eh, ama sijui si mlikuwa mmeanza curtains, bla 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 nini, electronics.
Gani hiyo? Ah, yes, ni for TikTok nini nini. Si tulikuwa na document hiyo process ya
Ah, okay.
Si naona si mi huanza tu hivyo, which is not
God, one day.
hakuna.
bad.
One day.
Na feel with YouTube is so washed down in terms of like content ya tuseme couple.
Ndo maana nataka masterclass. Too much.
Juu kila mtu ni zile pranks za
Ah.
Oh,
Oh yeah.
like, what do you
Disrespectful
yeah.
mean una prank yangu daily na
pranks.
Eh.
kuna siku yenye umejua una prank?
Una prank.
Kuna zile tu vlogs, si lazima uende side ya pranks.
So,
Tutajua tu basi eventually maybe, but nah, it's not a priority. Kila mtu anapiga shughuli yake side yake na iko tu sawa.
I don't even. Napenda hiyo, mnakutana.
But kulikuwa na time nilikuwa nimeona kwa streams.
Nilikuwa na stream. Streaming ni ngumu wa.
Hebu tuambie
Streaming inahitaji
Nikwambia ule kuna msee pia ulikuwa na inspire.
highs na lows. Good.
nani?
He has.
Chapo.
Mutiso.
Kustream ni ngumu, like, unafaa ufanye vitu extraordinary. Like huwezi kuwa yourself tu kama una stream. Lazima ufanye hizo.
Kama Vini.
Unaona hata Vindi like bado hajafanya vitu. Unaona kuna Mnigeria fulani sijui Kata Efe I think alikuwa anafanyanga skits.
Mwenye analita Davido ama yeah.
Siku hizi stream zake unaonanga ni vitu tu crazy. Utapata sijui ameleta horse ndani ya like ni setup tu kama hiyo, unaona ameleta sijui horse. Mara sijui amefanya nini, ameleta ng'ombe.
So you have to be crazy.
Lazima ufanye hizo.
Oh.
Unaona hizo vitu ndo zinabamba, hizo ndo ziko clippable. Kuna kitu inaitwa clip farming. Clip farming unaona kama kuna vile kuna kitu mtasema maybe intentionally ndio ikuwe funny ndio we clip weke kwa
Alright.
Kwa yeah.
socials. So they do that. Kuna mtu anapanga tu, wanapanganga hivyo, una clip farm, una post, sasa ndio watu wataiona wakuje kwa the actual stream.
YouTube.
Unaona? Hata Speed mwenyewe si unakumbuka akianza alikuwa anarukia sijui setup yake.
Yeah. He
Mara sijui
Ana bomb.
was a weird guy.
mara amejieka ndani ya balloon, sijui lazima ufanye tu hizo like unajua sasa aliset hiyo standard fulani ya hii ndio
You have to do crazy. Hii ndo SI unit.
kuna wenye ni kuna streamers wa big wenye wafanyi hizo vitu but they will never get to point ya Speed.
Facts.
Like hiyo kuna hiyo superstar fulani.
Yeah.
Samseka Kaisena TS ndani ashaifanya hizo crazy stuff.
Hey, pia alikuwa anapiga ma nini?
Hata alikuwa na tuto wake.
Alikuwa anapiga ma antics. Antics lazima upige. Clip farming.
So ulipiga ukaona
Ni rite of passage.
Sasa sikufanya. Mi sasa nilifikiria juu nilikuwa na stream, but naona na react to music, nikaona like genuinely nilikuwa na feel in a bowl, like sina a lot to eat. Nikasema let me just take a step back, ni restructure, nione what I can do now. Nitarudi eventually, yeah,
Okay.
Lilikuwa na comment jo.
nitarudi, but like
We msee alikuwa anatumia link hadi kwa WhatsApp status.
Acha.
Tulisupport, huwezi sema tukusupport.
Unajua inakaa nini, inakaa kijana tulimjaribu kumsaidia lakini ilishindikana.
Bana. Tulips up.
Alijaribu.
Mi hata nakwambia tuli links ziko hapa, ndio hii, ndio hizi links, lakini boys haku.
Jaribu kumuinua na kumshika mkono.
Hawezi sema tukuwa tuna support like.
But yeah, hey, nakuelewa though, nakuelewa, I'm joking.
Haikuwa ikuja vibaya, haikuwa ikuja vibaya, haikuwa ikuja vibaya.
Unaweza kutupatia kavasi ka ngoma yako inaweza tolewa.
So
Hey, by the way, kuna ngoma yangu mpya inaitwa Lost.
All right.
Aha.
Lost in Rongai.
Hey bro,
Hey.
Acha hizo. It's okay.
Abe nishaipotea
I'm sorry.
Pumua.
oh,
Rongai.
Go
Ushaipotea Rongai?
yamesema hadi pole.
touch grass. Touch a plant.
Nishai.
Anajua ni plastic but guza.
Ah, so hii ni verse one of it.
Calm down.
I'll just do a 16 bars.
Acha tu.
So many time niko Most of the time niko deep in my thoughts, can't even try if you tell me to stop. Mbona najiita rapper, am I even one kana record that the music si drop? Buzz iko call na excuses the mob. Marati oh staki kudivert, nshaunda jina na skits mi na act. Marati comments kwa freestyle juzi, fans walisema I keep it ni trash. I'm full of excuses na keep it back, cause even the skits walisema I can't, but bado nilipush cause I don't give a fuck. That is the most
Crockett.
As should.
like vulnerable verse I've ever written
Crockett. As should.
You've
Come on.
actually.
Sole.
summarized a lot of things in that verse.
Yeah, juu mi najita tu najiuliza mbona najita rapper na si dropping.
Yeah.
Niko na a lot of music I've not dropped.
Hiyo style yako inaona ni kaa J. Cole. Pia J.
Napenda J. Cole sana.
Cole, J. Cole hiyo rap hiyo design. So basically ulianzia like ulikuwa unasikiza J. Cole ama ni rapper mgani alikuinspire that much design ulicopy style yake?
Aha. Ati copy style yake. That's crazy.
It's original, bro.
Yeah, that's crazy.
Maybe anauliza your inspiration.
But like unajua lazima utakuwa with every
Oh, that was intentional.
Serious though.
rapper kuna mtu utasikia tu ana sound kama mtu juu hii kitu si ati unaendanga unaamka tu unaanza tu kurap.
Mm.
Lazima utaona, utastudy.
Of course, yeah.
No. So I listen to a lot of Nyashinski, a lot of J. Cole. Kwanza J. Cole. So unaweza sema J. Cole kwanza amechangia sana, like in the way I write, it's more J. Cole-ish. Yeah.
Yeah.
So naweza sema ni J. Cole for the most part. Favorite rapper, best rapper of all time in my opinion.
That's a deep
Walai.
He is though.
verse.
But
Yeah.
Yeah, so unasikia?
fall off. Ni aje hujafanya ni ya fall off?
Nini hiyo? Fall off.
Eh.
Siwezi fanya juu itaclaimiwa. Nilifanya though kwa skits.
Oh yeah, niliona kwa skits.
But YouTube nishajaribu kureact nini ya Travis Scott on stream.
Crazy.
Hiyo hata wachi ati upost ndio wa claim. Ikiwa tu hapo ukistream tu.
Hapo hapo.
Damn.
Watu kwa chat wako like, "Hey, hatuoni kitu YouTube bana."
What?
Whoa.
Yeah, it's so advanced. Hadi nilishtuka niko like, how are they able to catch it ikiwa live?
Immediately.
Yeah, that's crazy.
Ain't crazy.
Yeah.
Hey, teknolojia.
Wow.
Technology.
But ya genje nini uliweza kureact?
Hizo nilifanya. Actually hizo, so vile nilitake a step back.
Acha kucheka.
Zinauliza hiyo nani ataclaim?
Acha hizo. Hata hizo ziliclaimiwa though, but sasa
Guy. Yeah.
Oh.
haziclaimiwi ya kutolewa.
Ah.
Zinaclaimiwa that
You won't utan.
hauta earn, but sasa haitatolewa YouTube.
Ah.
It's still there but you can't monetize it. Yeah.
Oh. Oh, okay.
So hiyo hata ndio vile nili take a step back from streaming, nikasema acha nifanye hizo reaction videos za music because that's actually I love music, so I react like that nikisikiza hivyo vile mnaona kwa skit. Okay, exaggerated kidogo, but like that's hivyo ndio na feeling nikisikia ila ni kali, unaona. So nikachukua hiyo approach na inawaka. Actually there's a new show inakuja on YouTube. Staki sijui ina drop lini? Tuesday.
Tuesday, yeah, Tuesday.
Sijui kama itakuwa ready by your time, but there's a new show coming on YouTube. It's rap related, acha tuseme hivyo.
All right.
Yeah.
Ah.
You're cooking 24/7.
So mtaita by the way, mimi nilikuwa nadhani mta beef na nani na Mosiria.
Maze full production.
Hata mimi.
For real though, cause kulikuwa yeye,
Juu nilimtaja.
Kenya is not a serious
alafu
Like
place.
immediately after a rap
akaingia studio.
Maze si aliweka hapo.
akaeka hiyo clip yako. So mimi nikajua tuko on.
Imagine.
Pia wewe, ah, bro, ni opportunity by the way.
Sasa tuko
Ungetupa kako hivi unajua.
Mosiria mimi anabambanga. Ushaona ule mtu mwenye it's commendable vile anajiekanga kila mahali.
Bana.
Yeah, anajua kufarm.
Hey, ako kila mahali.
Mse
Anajiekanga everywhere.
But how
anajua si aura farming, anajua tu kufarm.
Yetu ni
Hakuna aura, but like he's Akisikia tu anything,
Si aura.
Oh.
nikaa namkanga anatafuta ni nini inaendelea leo, anajieka tu.
Exactly.
Bana.
He'll find a way to make it about, ajiingize tu hapo.
Jina langu ni
He's a scenes but in the environment.
Hao ni wale wasiokeanga na wao.
Mi sijuangi hata anakuanga content creator ama.
Ni scenes, unaona Johnny?
Ah ah.
As in anaweza kuwa life savior, si aliokole.
Acha, acha. But then Johnny.
Ni Johnny, kiangalia aliyakuwa
But hiyo joke mi sielewi juu sijui inamaanisha nini.
si ni Johnny.
Hata mi
Man of many talents. Acha tu tuweke hivyo.
Ule msee mkienda na yeye out anataka kuenda another place after, anataka kuenda tena after after after. Let's just go home. When does he get the time to be everywhere at the same time?
But that
Mi naona
Mosiria.
sometimes you
nikaa kona
Ako
need those friends
management.
Kibera, ako
though.
Hiyo ni management.
huku, ako Mathare, ako huko, ako huku akitetea OnlyFans, ako huku akitetea mafans.
Kuna mtu ana advice.
Which is which? Which is which?
Bora ni fun.
Yeah.
Bora iko na tu fun. Ni serious,
Hey.
Anything and everything in the environment.
pigia kama ni serious,
So,
Yeah.
pigia
yeah,
It has to
joke
joke
be in it.
Mosiria.
serious.
Yeah, you know? Hey, hiyo rap yake kwanza, hey bro, see.
Mazi.
Kwa hiyo beef unaonaje?
Hata mtu angemwandikia.
Hiyo beef ya kina Toxic. It was a great thing for both artists. Like ilisaidia juu hizo ngoma zao zote ziko na more than 500K.
Yeah.
Zilikuwa kali pia.
Wamekulia dofiti, wanapata shows.
Alafu pia nimeona Buruklyn wametoa hadi mavida pia.
Wametoa mavideo na wanapata mashows. Nani kina nani wanapata shows. Nimeona pia Toxic amepost anaenda Qatar, I think ako na show. So it was a good thing for rap. So what I don't agree with it ni story ya maybe kukua sasa inaenda ground.
The violence.
Unaona?
Eh, hiyo grao, eh.
Yeah.
Juu mi na feel maze tu rap, tuingie studio, ukioshwa tu studio wewe unakubali tu umeoshwa.
Enda tu uoge.
Maze unakubali umeoshwa.
Bana.
But na feel hatuwezi sema nani ameshinda so far, but in my opinion Buruklyn walikuwa na upper hand.
But your POV?
Yeah.
Juu with how they had dropped, walikuwa waangushe tu mmoja hivi. Kama like wange drop the last, juu kulikuwa na like nani ndio ametoa mwisho, Toxic. So it was maybe for them to drop one more, and it was because with Genje Sana, great song, great buzz, ni catchy.
Done. Stima.
Like they're good, good.
Stima ni poa.
Are they good?
Ukiangalia kwa Toxic, Dumpset ilikuwa fiti. Ile hiyo ingine ilikuwa inaitwa,
Wote ni wazii. Mi hata sijui wana beef
Yeah.
ingine ilikuwa inaitwa,
nini.
But moja aliketi chini. Eh?
ingine ilikuwa inaitwaje ile ya pili?
Hiyo ingine.
B inaanza bad, ni bad something, bad something.
Bad Influence, Bad something. But that one. Hiyo sikuifeel mimi, sitadanganya. Sikufeel. It's a good song but not a good diss track.
Kenye lilikuwa naona POV yangu, Toxic alikuanga ni kama tunataka tumhurumie.
Thank you. I said the same thing kwa reaction yangu, watu wakanikujia.
Juu mi nataka udis Buruklyn. Mi sitaki usikie ulikuwa mjengo.
Maze, what do you mean?
Guy.
As in nataka dis.
Pole. We imagine msee anakuja anakuambia, Denzel, your actual name, watu wanakuja unaitwa Toxic huku nje.
Hata mimi nita Denzel kutoka leo.
Mbona kila mtu amuitanga Denzel. Denzel, keti chini, ukipata E tena utaambia
Tabia
Utaambia
Tabia
mami.
mami.
And then wewe rebuttal yako unakuja kutuambia, mazee mimi nilipata E ni juu nilikuwa nasaidia mzazi kutafuta pesa za kusaidia bills.
mami.
Unatafuta pity kwa
Oh yeah.
We finyana
war, unaona?
Inaitwa Bad Every Day.
pia wewe, finyana.
Inaitwa Bad Every Day.
Bad every day, unaona? Tunataka tuambie kuna vile angeflip hiyo kitu in another way.
Ama sijui tujue AJ ama Mr. Right, maybe kuna kitu walidu yenye hatujaijua.
Exactly. Unaget? So from a beef aspect, that song was not the best to release, but it is a good song. It's a good song, but not a good diss track.
It's a good song on its own. Yeah, on its own.
The producers were also cooking, man.
Yeah. Best diss track favorite yangu tuseme mimi naona ni Genje Sana.
Yeah.
Genje, yeah, Genje.
Yako?
Hey, Buruklyn waliweza.
Genje.
Oof.
Genje Sana yeye ilikuwa deadly.
Alafu ni kama wali take time, ni kama walikuwa na Jomsi atakuja tu kudrop. So maybe immediately wali go to straight kwa studio nini, because I felt ni kama Bad Everyday ilikuwa rushed kiasi.
Unaona hiyo Genje Sana ilikuwa the, unajua kuna kitu inaitwa demo. Demo ni ile una record tuseme verse 1, chorus, uko na chorus na uko na verse moja, alafu na chorus, alafu unaachana na hiyo ngoma. So unakaa nazo, unakaanga tu nayo. So hiyo ngoma nani alikuwa ashai postingi last year, anaitwa nani? Mr. Right. Alikuwa ashai postingi like that last year March huko. Akiimba tu hiyo part ya kwanza, hiyo verse ya kwanza. Unaona verse ya kwanza ilikuwa na anything intricate to Toxic.
Yeah. Toxic.
Yeah.
But sasa chenye walienda kuongeza ni hizo verses za pili.
Ah, yeah.
Unaona imework, imecome together vizuri. So kuna watu walikuwa wanasema, oh, sijui hao wanatumia wimbo yao ya kitambo, si ni yao.
Facts.
Doesn't make any sense. Hawakuwa wamedrop.
So
At the end of the day, we gained good music. We are grateful mlibeef na mlichangamka.
Yeah, that's the good thing. Maze.
Waendelee tu hivyo hivyo, lakini msikam kwa grao.
Kwa ground now sasa
si tunataka kuanzisha beef.
Kwa grao tupendane.
Tuko na wasanii.
mko na wasanii?
We only have one enemy.
Tuko na Roman, tuko na Naina.
Anatoka 2027.
Ama Vixen.
Tuko na Naina pia.
Uko na?
Tuko na wasanii, kutajia wasanii tunafaa kubeef nao sasa.
Oh, okay.
Yeah, tuko na Roman, tuko na Naina,
Sasa kwa nini?
Naina.
Eh, Naina ni msanii mnoma.
Naina mmoja wa TikTok kama?
Anaitwa 99er.
Ah, wewe
An artist.
Si huyo.
Like kuna Naina, kuna msanii anaitwa Naina, Y Naina anakuanga artist pia.
Oh, Naina. Ah, si
Huyu anaitwa 99.
Okay, nikawa nakaribiana by the way.
I saw anaitwa hivyo.
Kwa majina.
Ama kwa majina anaitwako.
Ah, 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 ah.
Acha tuambie kusema kweli. Anaitwa ni huyo?
Hapana.
Ah, si
Sasa aje?
Oh.
99, so in short form ni Nina.
Ah, si mimi nilikuwa nadhani ako na page ingine.
Wewe endo uoge.
Oh, but that's creative, Naina. Ni
Yeah, he's a
Yeah.
rapper?
Ni rapper.
good, very good rapper.
Eh, nitaenda kumcheck out.
Tunaenda kumwambia kudis sasa ndio pia ndio drop hii
Eh.
Upush.
ngoma. Uingie kwa hii scene.
Unaona ujikaze kama
Nijikaze.
Yeah.
Mosiria vile ulijikaza ikaweza hivyo. Endelea kabisa.
Alafu sasa ureact kwa ngoma yako tuone kama utajicriticize.
Maze inabi, okay, ni ngumu of course.
Ama waambie Naina, ureact kwa hiyo ya Naina, mwambie
Aku?
Eh, hapa
bedhe hapo kuli diss fit hata ujui.
Naina tunataka music mpya.
Bedhe imagine venye inaweza bamba.
so na do reaction video ya this yenye ni this, alafu na this.
Exactly. Hapo ungesema hivi ingewahi. Umbo hivyo.
Guy.
But sasa unajua mimi nasikizanga J.
Why?
Cole, so na J. Cole naona time ya beef
Hey, J.
Ali back down.
Cole anakuanga peaceful.
alijitoa hapo.
Yeah, na mambo mingi. He's a family man.
Umbo.
Ndio maana
Umesema ufamilia upeleke huko.
Jadi,
Peleka injili zako huko.
Tunakusikia ukirap, tunakusikia ukirap na tuambie sijui nini.
unajua one day utakuwa family man na utatulia.
Guy.
Tatulia by the way.
Utakuwa mzae tu.
Wow.
So
Kama J. Cole.
Ngumu.
ni mzae.
Nani mimi?
So exactly.
Ah. But mimi nimetulia tu.
Anasema in life at a point there's like
Utamachua tu one day, anasema hivyo. Hii maturity tuko nayo.
Acha nikae nani ya Kendrick. Acha nikae Kendrick.
Wewe ni wa Kendrick by the way?
Mimi ni Kendrick.
over
Ah.
Kendrick but Kendrick.
Drake.
Ava?
Over Drake.
Ilikuwa ooh, hi Drake.
Eh, Drake na Kendrick, eh.
Yeah.
Okay, Kendrick alishinda hiyo beef,
You have my heart.
By
si uongo.
But
far.
But
Drake ni msanii
Si uongo.
mi
But Drake, mimi
bwana.
nakwanga
I mean,
nasikizanga more Drake.
Oh,
huwezi kata.
I won't lie.
more life.
Huwezi mnyima ni
Started
sijakata, yeye ni msanii,
mziki.
from the bottom, now we're here.
but mi Kendrick kwa tuna reason hivi crazy.
But
Mkiwa wapi huko? Mkikunywa keg? Eh, umbwa.
Akiwa local.
Ati tuna reason nyingine yeye, wewe fala nini?
Kabraki.
Wewe, si nimekuacha ushaina J. Cole.
Eh, nini? Ati kwa tuna reason na yeye.
I like that though.
Ah.
Mazee kwanza amenyamaza, kwanza kila mtu amenyamaza anatuambia, mazee mimi napenda Kendrick.
Tangu ende SA.
Tangu ende sasa umeanza utiaji by the way.
Tangu ende SA. Ah.
Hebu niulize kila mtu mwenye ameketi hapo on set.
That's
Who's the most famous person uko na namba yake kwa simu yako?
a good one.
What? Ah, huyu ametushinda.
Oh my God, hiyo ni ngumu.
Huyu ako na kila mtu.
Na seriously speaking.
By the way,
I mean, I don't know. Let me check.
Wewe, kwanza wewe.
Aki mimi niko na mingi hata sijui nasema ya nani.
Hebu sema uko na good for
most famous.
Nani?
you. Yeah, wewe ni famous.
Wow.
Pia mimi niko na Vlad.
Tunapatana naye out daily.
Na seriously speaking.
Umesema hiyo simu weke huko. Wewe ni fala fulani tu.
Afanya kare.
Hujataja yako kuna?
As in, si ati ni kitu. Wa
Sasa ni sijui nimefikiriaje hivyo.
okay.
Nataka mseme zenu ndio niseme yangu.
I think mi naweza sema for
Most famous.
Eh.
like mi kwangu naweza sema Casey Omonda because of how good business is for him.
Okay, Casey.
Casey
Okay.
Yeah.
Pluto.
Casey. Summer Tides. Summer Tides.
Oh, okay.
Beach, yo, beach, did you watch?
But
For me, because I like the business.
ameponea?
Ati ameponea.
Like in terms
Ameponea.
of fame, come on now.
What the hell?
Yeah, in terms of fame,
Ni vile tu yako back, ako behind the
Watu wengi wanajuanga Summer
ako behind
stage.
Tides, hawajui.
the scenes.
Yes.
But
But Summer Tides ni
Yeah, si kila msee anamjua.
yeah, it is Summer Tides.
yeye.
Okay, wow.
But Summer Tides ni yeye.
Wow.
But yeah, tutakuacha tu.
Naweza sema Tony Tony Yeho ndo the most famous niko naye kwa simu yangu.
Iko in the
Unajua Tony Tony Yeho?
Hata mimi.
Huh?
Umjue.
Wa.
Most famous.
Ulikuwa bado nini? Ulikuwa
Yeah, most famous.
Alikuwa high school.
maybe ulikuwa PP1.
Msee
Ama umefanya CBC? Unajua?
Acheni hizo, ndio hizi ndevu zote.
kametengeneza sikia kroaka.
Na mwiko.
Me, I'm telling you parents, atitengeneza gitaa ulete shule.
Mta divert, hebu sema, mtaka mseme namba zenu.
Sema yako, because I also want to hear Mwirigi's.
Yangu George.
Who's somebody? Oh.
George Nyamita.
Wewe.
Oh my God.
Ai.
Huyo ni
Aya.
So unasema
celeb.
Usiongelee Nyamita, tuampei
Nyamita si
George ule mwingine.
clout.
George.
Mte wa
Ah, oh, okay.
Yeah, okay.
Oh, Brandy Maina.
Ooh.
Oh, ona vile amenyamaza hapa kwa hivi tu. Alikuwa anangoja mmuulize.
Oh, by the way, najua Brandy.
Yangu.
Samiro.
Hey, shout out to Samiro manze.
Niko na Samiro pia.
Episode
Kwa unacheka?
That's valid.
hey.
Ai, Samiro gani ya kwenda huko?
Check, unajua watch. Yeah, watch.
Uni gaslighter huyu.
Swear.
Okay, niko na Yashin. Niko na Nyashinski, I think
Ah.
Oh.
niko na Khaligraph pia.
Ooh.
So unatoa collab?
But ni wengi, niko na wengi.
Mi niko na Chris Baby.
Of
Kai.
Ah, hata Chris Baby.
course, but ile top of mind tu
Baby, Chris
Top of mind
venye tu.
Mami.
Nyashinski because I like Nyashinski so much.
Alinipangia namba yake hata sijaimpigia.
Nyash is good.
Nikanakwanga tu nayo, nashinda hata ndamwambia nini.
Ay, walai, una type na chat GTP.
Unaangalianga tu call contact.
Tulipatana na yeye nini inaitwaje listening party yake.
Ile listening party.
Akanipea namba yake. Ananiambia, "Take my number." Kwa nini nishaimpigia?
Hadi wewe uko shy, hadi mwenyewe
Uko shy.
Naiangalianga tu nashangaa.
unajiambia wa nimefika
Ukuangalia
Sasa unaanza ati aha,
hapa.
Truecaller.
hello.
Ni Mwirigi.
Uko aje?
Au kuangalia
Hey.
How are you?
Truecaller.
Ni yeye.
How was your day?
Oh, ni yeye.
Yeye ndo aliniandikia.
Na nasema kuangalia Truecaller.
That is crazy. That is so cool.
Ni yeye.
Ni yeye, wewe uko na namba ya Nyashinski, angalia Truecaller.
Sasa wewe ni nini?
Mi lazima ninge confirm.
Si uangalia Kendrick, hakukupea
Hata
Ya Joji uli confirm.
mke wa keg.
nili confirm.
Mke wa keg hakukupea.
Ya Kendrick.
Akikuja kabra.
Bro, kwani
Kayet ni famous by the way.
umekaa na Maxi sasa.
Niko namba ya Kayet.
Ah.
Naona kaa na Maxi.
Oh, nice.
Naona kaa na Maxi.
Nani? Maxi nikalewa, acha na Maxi.
Woye.
Oh, mnajua Maxi?
Eh.
Oh, mamake aone.
Shout out to Maxi. Kwani mamake hajui hata wewe?
Good point. Good point.
Mtu akiwa Kalewa anapeleka tabia za Kalewa unajulikananga home.
Poa.
But shout out to nani? Au maboys wa nani wanatusaidianga sana na content. Tuseme kina Eddie, kina Rasto, kina Maxi.
Sana.
Kuna mtu ameniambia nikuulize ati niambia, tell me about your first house in Rongai.
Oh, that's a good one. Oh my, nani huyo? Huyo ni mtu ananijua.
Mafans tu.
Oh my God, ilikuwa nyumba fulani hapo, rent ilikuwa 4K.
Kwani paipu?
Ah.
Wow, 4K kwani two bedroom?
Guy.
Acha ujinga wewe. Umekana Kenya, umeenda South Africa nini moja unaanza
Juzi.
Sasa wacha kutumia taxi ya SA sasa.
kutusumbua.
Ni wakora sana.
Eh?
But yeah, crazy.
Si unaenda.
Ilikuwa ni nyumba tu ndogo, unaingia hivi unaona kila kitu.
Wow.
Walai.
Ilikuwa na washroom ndani ama single?
Ilikuwa nayo ndani. But sasa ile ukiumwa na tumbo uingie tu huko ndani wewe juu before itoke hiyo nini.
Ulikuwa unakaa huko Kware.
Si kwa re. Ni Naivas hapo mahali.
Oh. Oh.
Tikware.
Hard crazy
Kware ni
Kware ni kunoma.
times though.
Kware atakucha 2B, si ni ukweli.
Enye mtu people start from somewhere, guys.
Kware na hiyo bei.
Ah, yeah.
Alafu ulikuwa naona bro, ulikuwa unaona bro, punch wiki mzima ulikuwa una floss mbaya.
Acheni hizo.
Yeah.
Liliasikiza EP akiambia, alikuwa anaambia kina Bridget alikuwa na serve na punch for a comrade, hiyo ni do mob.
Ati ana floss. Ni pesa kidogo.
Acha wewe, acha ufala. Ah, tubajetie punch basi.
Kama comrade.
Si una
Huyu hata hakuwa anakulanga, alikuwa anaekanga hiyo bei kwa kuota, anazima, anakuwa ameshiba,
Kazi ni kuinama.
Ana mkate ingine.
tutoeni loaf. So yeye hakuwa anajua punch inamtosha.
Wow. Ai, punch.
Punch comrade ni kidogo.
unajua kuna wase aje.
Ukimbes kidogo hapo unajua umeisha hiyo wiki. Unajua hiyo
Piga
Hivo.
ni punch mbele nyuma, si punch chakula pekee.
hesabu, piga ndo nasema si una
Punch like food, resources, everything.
Punch unaweza pata everything.
kama si exactly si naona kwa piga hesabu unatembea si wasi urauka unatembea hadi wewe kwanza uko MMU wewe hata upandi mat si unatembea, so usiweke hapo
Niko natembea.
Hadi Ronga.
hesabu ya fare.
Of course.
Si mbali.
So yako
MMU na Rongai si mbali.
Si mbali.
Ka distance though.
si mbali.
Ni ka distance
Eh.
Una keep fit Mr.
but ukiwa kama una option si
Amazing.
Anya,
mbali.
Uta keep fit.
ukiwa nje utatembea.
Mr. Amazing hakuanza bure. So piga hesabu fare ushatoa. So wewe ni food tu. Na ulikuwa unasema uko na sembe ugali mtaa kejani. No, so hata ufanyi shopping.
Yo.
So wewe ni maybe mayai ama na sukuma labda.
Mayai, sukuma, mayai. Kwani mayai ni pesa ngapi?
Kwani unakula mayai na sukuma kila time?
Sasa mayai 35 bob. Hiyo masaa ilikuwa kaa 10 ama
Sasa
Sasa okay.
15.
unajua kama unajua vako ilikuwa kama uko na daro ya asubuhi unaenda kwanza daro
Ndio urudi.
Guys, utadedi.
ndo urudi.
Wewe sielewi.
Ai, shida ya MMU though ulikuwa
As in, ukirudi kama utarudi time ya lunch ni utakula kwa mess. Unaona?
MMU huwezi risk hivyo. Unatokanga tu ukiwa umekula juu unaweza ingia shule utoke jioni.
Okay, sasa unasema ina depend na classes. Tuseme classes zako maybe ni ya asubuhi pekee.
Hata si classes, unaweza maliza class yako moja ya asubuhi but upate tu uko huko hostels nini.
Seme unaweza kuona asi unajua ukiwa hostels unaenda kusalimia best wako unaweza kupata mabites mbili tatu. Kwani hujuani na watu?
Unapata mtu
Si unaona kijana amesema huyu ndo
Comrade.
amepika.
comrade.
Wa.
Huyu ndo comrade.
Bado tuko kwa ile punch.
Kuna mse utapata kona pako za Indomie and everything.
Bado yenye pa we.
Mbona bado hiyo punch hata hujaiguza? Umeona? Alafu by jioni umekula maindomie mchana ni nini, by jioni unapata na mse, cha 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 mshapiga,
Uzime.
Cha nini sasa?
mshapata mshachemsha ma 1 2.
Sima 1 2 zile za Kendrick, walikuwa ile bei za Kendrick, eh.
Oh, hizo zenu. Mimi sasa si
Ni sawa, unaona hata uko hiyo budget hata hauna. So unaona.
So nasema mimi yangu ni easier.
Okay. Okay, hata yako wiki mbili. Bro, piga hesabu. Sasa unaona ukishapiga hesabu tuseme usharudi, ushakula maindomie za wase kwa
Yes, abu.
Hiyo no wonder for
ma hostel.
Sasa kwani utakula daily?
finance.
Si daily, si nakupea hii siku moja kwanza.
We.
Hii siku moja si usharudi. Unapika sembe na sukuma ya 10.
Okay.
Unaona? Pika sembe na sukuma ya
Sukuma ya 10 unatoa wapi?
Sukuma inaanza 20, bro.
Hizo matime. Sasa tuongee na economy.
Kwani I swear hata hiyo time pia
Si lakini one bunch of sukuma is 5 bob.
Hata yani hiyo time ni
hawezi katiwa 5 maybe hivyo ukijuana nao maybe.
kujuana na msee place hata unaweza lipa after 2 days hivi ama
But ilikuwa inaanza 20 kwetu.
ni kujuana
Hey, hiyo punch imefinywa.
lazima ubuy kwa msee fulani.
Aha, unanunua sukuma
Si ati ni ati ovyo ovyo. Ukishabuy kila kitu unaona unapika, alafu unapika sembe bigi. Sembe yenye itakupeleka hadi the following day.
Kesho unakunywa na chai asubuhi,
Wa.
asubuhi unakunywa na chai.
strungi. Alafu lunch unapikia mayai.
Ah, mambo ya chai, mambo ya chai wacha.
Asubuhi ugali tupu.
Strungi.
Mambo ya chai wacha.
Si strungi.
Oh, unakula na hiyo sukuma yako tu bado.
Na hiyo siku si
Inasukuma wiki.
So ni ugali kubwa afu kasukuma kako hapo tu hivyo unakaa
si ndio?
Kanasukuma wiki.
mental.
Una karufu.
Ona msikii joke yangu ya kusukuma wiki.
Any noma.
Ah, okay.
Okay.
That's good one. That's a good one.
Any noma.
Pole.
Ah, yani wase.
You deserve better nini co-hosts.
You're seated here, you're telling me that.
But umeona hesabu utamanage.
Naelewa cha unasema, but it's easier to say ukiwa from the
Hey.
Alafu by the mi
outside though.
Ah.
nishaifanya hivyo bro.
Huwezi survive na punch na itoshe kabisa. Itaishia either itaishia mahali juu
Haiwezi.
Na wewe unajua umse
Wazazi lakini wana expecting itoshe though.
kuna kitu itatokea, useme utanunua data ama kuprint.
kuprint nini, kuprint assignment.
Sasa udata ama wewe unangoja tu mahali utapatana na wifi ndio unaingia online.
Bro, hapa si ni kusurvive tu.
Na si nakwambia kuna unprecedented.
Data ndo nasema data.
Hata sahii ukibudget ati unatumia tuseme whatever amount hii wiki.
Okay, sai achana na ya sahi. Sahi economy ni mbaya. Sahi labda unafuata kutumia 5,000. Sahi vitu ni worse.
Bana. Oh my God.
Sahi huwezi compare na previously.
Yeah.
But kitambo unge survive vizuri. As in, si unajua uko na ido, kwa nini una buy data ya nini bro?
Si ndio nakwambia nilikuwa na survive, sikusema nilikuwa na complain.
Wewe unaweza ishi ngumu wewe. Alikuwa na survive.
I was managing the 500. Sababu unajua mtaanza zile ufala za oh 500, mimi nilikuwa natumia 100 bob.
Rich kid. Si ndio hivyo tunafinya.
G50 bob. Hakuna.
Hata mimi naona 500 ni kidogo.
Si ndio?
Eh,
For a week.
Ah, unajua but when ni dem.
Na pia ni
Like with you
what
Lazima nikule
guys.
does that have to do with anything?
No, bili lazima nikule chipo.
Ai, nyi hamwezi
hamwezi shika boys.
Eh, siwezi shika wewe bro.
shika sisi.
Of course.
Si unaona vile tunasema
Huyu
Ati nile
sasa?
ameishi ngumu.
nipige malapu kwa mabeshte nipate amekupiga.
Ah, si hivyo. But then, unajua hizo stuff zi come tu.
Anaonyesha some Indomie. Akienda kwa Mwirigi anaonyeshwa mbosho.
Hata unaweza kuwa unajua hadi acha nikwambie Sony, unaweza kuwa umedishi alafu uende kwa best ya, as in kwa best yako ma hostels kuchill daro next.
Sio kama mama unakuwa umepanga bro.
Upate manzee ashapika, ako na maindo una fuck, kwa nini nilidishi?
Nyinyi ndo mnafanya.
As in hadi unaanza kuregret.
Unasema hiyo chakula unge substitute. But sasa shida pia ya kampo, hata kama mnaenda kukula pamoja na wasee, unajua pia mnachanga.
Yeah.
Hakuna msee atajitolea tu aseme ati ah, nimenunua food tukuleni guys.
But si kila, as in sinakwambia si kila, si stuff ya kila day.
Eh.
So hizo mimi nilikuwa unafika hapo unasikia ati ah, guys nimepiga hesabu tunakula kuku na nini, sasa kila mtu ananitumia 5, so namwambia acha kuna mali nilikuwa
Ah, sasa ukiwa na mluo,
Nishakula.
nakimbia ama nishakula.
Kwa sababu ulianza errands mapema.
kuna assignment nataka kuprint.
Mimi hata mazee unajitoa hapo mbio.
Na but surviving uni, say uni, we.
Miara kwanza na form ingine ya kusurvive ilikuwa kushinda na PS.
It's the ghetto.
Sasa unaona ulikuwa rich kid.
Oh, eh.
Si unaenda kwa mabezi ya PS ulipi, si
Loser pay.
Oh, unakaa tu hapo.
ni loser pay.
Oh, wewe ni mnoma hivyo.
FIFA.
Unajua FIFA?
Eh.
Ah, mimi si mnoma hivyo.
Oh, but hiyo time kusurvive unajua hiyo exactly.
Inabidi. Sasa ukipigwa na una kitu wataku
Ai.
Watakupiga.
Akufinyia manzi.
Wa.
unabaki huko ukiosha.
Lakini unaona ni kama
Ukiosha mapad.
Wakwambia boss, why?
unaona unajua kuna kuanga na zile vako za
Pad za kucheza.
Sibwe kwe white.
kuna place unaendanga FIFA each and every time ama nini, ama kaa tuseme una daro na unataka tu comedy and everything.
Yeah.
Msee anakucall, huyo msee hiyo place anakucall, si ni hapo tu around tu shule. Si unaenda tu unapiga huyo msee analipa maybe punch ama 3 so alafu unapata do yako.
Oh, okay.
So you can actually, kumbe loser pay ni real thing.
Nakuelewa. Kuna watu wanaitumia kusurvive. Tukiwa wadogo ndo nikakumbuka kuna msee alikuwa anaingia kwa kiti hivi. Kishika pad atawazungusha nyinyi wote, atatoka giza ikiingia.
Damn.
Tabia kina Enoch.
Si ndio hiyo?
Sasa ndo maana tulikuwa, ndo
Kuna watu ni
Juja.
maana tulikuwa mabeste na Enoch.
wanoma.
Alafu mna rent usiku mzima, mnaenda mnatolea ma stress huko.
Naenda mnanyoroshana kwa nyumba.
Actually mostly ilikuwa kurent, ukirent out ilikuwa 5 so I think.
Kuna chali alipigwa kajama akaenda home mapema 5. Msupa wangu amenipigia ameenda alipigwa kajama.
Alipigwa akaenda serious.
Alipigia Mosiria.
Aishia.
FIFA itaki feelings. Kisha jam hapo ndo umebant. Kijam.
Ah.
Unapigia sasa unaweza pigia Mosiria at least. Kitambo ungempigia.
Wa.
Akuja atetee mnyonge.
Kama mwambie tuchangie. Every fan is a fan.
Every fan, only fans.
Very bad.
Yeah, it does not matter. Bora wewe uko na shida tatatua. Kama si tuko na shida till tuchangie changie hivi tuende Turkey, si
Mi hata
Naam.
wengine tuende tukaekwe ma vitu mafrr.
Manze, mafurmbanya.
Yeah, guys, this
Naam.
Hairlines nini nini.
if I tell you how long we've recorded, no one will believe me.
How long?
Tumerecord?
2 hours.
Oh my God, crazy.
2 hours.
Walai.
What the fuck?
Mi nabamba anyway.
Imagine tumeyap for that long na ime blend in so well that people have not even
Yeah, we ni best yetu.
Bana.
Ni vile mi nabamba.
no like umekuja hapa na energy poa though.
Si uongo, si uongo. But
Ah, shukran.
Yeah.
Nakwanga hivyo.
Ulikuwa na mashida mob tulikuwa tunataka kutatua.
we love guests like you.
Yeah, it's not awkward and
Yeah.
Unaona? It's not awkward.
then yeah.
Unasikia? It's not awkward.
No, he matched the energy that I watch on Instagram and TikTok.
Yeah, it's not awkward.
Absolutely.
Si ndio nilikuwa nakwambia the same thing ile nilikuwa nasema kuna wase wenye wako different.
Absolutely.
Mse ni mse serious.
Oh, yeah.
So, mimi nakuanga pata na mimi huko nje.
Unaona?
Nakuanga stoic.
Mtu akikuona kwa pod na kuona in real life
Kamejaa.
Kwa nini unakuanga umejam hivyo?
different.
Eh, nizaliwa hivyo manze.
Kuna resting bitch face.
Wa economy.
Mbaya. Economy though.
Ah.
What am I smiling
Wewe unakuangaje?
Mi sijui hata.
about?
Mi nakwanga.
Soni anakuanga tu Soni. She's the same character.
Unakaa una existing tu like.
Kuanga tu. Mi ukua tu.
But ni mtough, but bado tu ni the same character.
Wewe ndio the strict friend.
Nitakupiga header, ndo maana niko na forehead.
Kwa mabeshe zako ni the strict oh.
Ai, Fari ndo naweza sema ndo
Eh, mi ni strict.
Sikuwa nimeiona.
strict.
Usiangalie hivyo.
Ndio nimeona.
Unafanya kuwa awkward.
Zio line ndio nimeona kai.
Okay, si utoe mcompare.
Wa sina. Oh, ninajaribu kufunika na utoto story.
That's a good one.
We wrap up before we compare notes.
Ati nitoe to compare wa.
Oh, Ebu tufanye ile.
Hiyo ni serious wa. Sawa nimewin. Nimewin. Mimi ndio niko na kubwa.
Tumewin.
Hadi sawa.
Mi ndo the strict friend in life.
Yeah.
Ah.
Hata mimi though.
Ni mstrict.
Kangi hiyo mchezo mimi.
Mi niko tu venye niko.
Eh.
Sidhani ati niko na hiyo character ati. Tukiwa outside,
Wewe, oh, we ni Jonito. You're just Jonito.
Sasa what does that mean?
Jonito is just the one Jonito you meet and you that's him.
Is everywhere.
That's the energy you'll get from the podcast, the energy you'll get in person.
Saa zingine haelewekangi though, huwezi jua kama amejaa ama ako tu sawa.
That's just him. Ako tu serious. Na ukimpata na story ya do utaamini wewe. Akianza kupiga math.
Anakuanga serious mbaya.
Eh. Hadi math inaenda hivi. Anyway, to
Ona vile ana blush hapo hivyo.
unataka nifanye sunipe biz.
wrap up tuende home. Si tu nini?
Cheki alikuwa ananipichia.
Usakate bumba kidogo kabla tuende.
Acheni hizo, acheni hizo.
Haki tuna close podcast.
Tufanyie ka dance move kamoja.
Ai, itakuwa ngumu.
Tudumbuiza ama ni tumbuize?
Ai, itakuwa ngumu.
Tumbuiza, tumbuiza.
Piga piga up ruka
Ai, haiwezi, haiwezi.
Tumbuiza, tumbuiza.
J.
One lege.
Cole, J.
Tutafanya
Cole.
Acheni hizo.
pamoja basi.
Basi fanya hii ya hivi.
J.
Fanya na Soni.
Cole.
Nifanye nini?
Hizo hiyo mnafanyanga hivi,
Hivi, hivi.
Hana, he does not have facilities for that big man.
fanyeni hiyo. Fanya changamka, kuwa mtu mchangamfu.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo?
Get into character. Unaona venye unafanya kwa skits.
Set go.
Yeah.
Mwirigi.
Aha, take two.
We, imeisha bana, endeni. Go home, it's
Ah, twendeni home
Watu wakufollow
over.
guys. This
wapi? Your
It's over.
has been
socials?
Hey, guys, follow me everywhere. Comedian Mwirigi on YouTube. Subscribe. Kuna a new show.
Yeah.
Maybe itakuwa imedrop by time, I don't know. But like kuna a new show that's coming and it's an amazing show. It's a good concept. Itawabamba.
Can't wait to watch it.
Yeah, congratulations. Una pop.
Thank you so much, mazee.
Continue kupop, manze.
Nang'ang'ana.
We love to see it.
Nafanya kazi fiti sana.
Manze.
Shukran sana, mazee.
It's your time to shine.
Yes, it is.
Tumekuita tuko 24K subs sahi.
Oh, nice.
Oh, wow.
Woo!
Mi nimefika I think 15 juzi.
Kwa 15.8.
That's nice. So
Ooh.
Come on, let's
nawafuata niko hivi.
Let's
go.
Nakuja.
go.
That's amazing.
Wewe unakam?
That's nice though. Though mmeipiga for long. How long has it been though?
Third, tuseme visually third year.
3 years.
Third year.
Juu nakumbuka kuna ile time mlikuwa mnafanya zile concept hadi kama yake kuja alikuwa amevaa uniform.
Ndio tunaingia third year.
Na hizo
So si ni
Tulikuwa
matime.
2024.
tumechizi.
Hiyo time tulikuwa tuna hiyo time hatukuwa fiti.
Tumeanza kumachua.
Ah, bado mlikuwa sawa. Hiyo ndio
Tulikuwa sawa,
Something was wrong.
zinabamba.
yeah.
But something was not right.
Mbona?
You can tell from watching those videos.
Mnawatchingi pod
But ilikuwa theme tu.
I watch it, I
zingine zenu za kitambo mnakuwa like
Ilikuwa theme.
cringe. Guys,
acheni hizo.
Ilikuwa fiti.
Eh.
Mnawatchingi pod yenu mna cringe.
Mi ucheka niko like nilikuwa on some shit, but I love it for me.
wow. Mi nilikuwa nimechizi.
But nah, imagine.
Ulikuwa umechizi. Mi okay, zile viatu zako za gladiators.
Okay, hizo nazijua.
Hizo uliziona? Yeah, hizo nazo.
Niliziona.
But I love, we were, right now as you're podding also, you're minding some things you say.
Yeah. Oh, your
Yeah.
When we started,
Yeah.
time it was just
anything goes.
Ay,
mko mnaongea tu juu mko na
Ah, we
Tulikuwa
mdomo.
bonga tu.
tuna
just kuna microphone tunaweza bonga.
Eh, uko na mdomo by the way, na uko na maji.
Mko mnaongea juu mko na mdomo.
We, but tulipop your
Ay, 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 ilikuwa mbaya.
okay, usiweke hivyo,
time.
But that's nice though.
cheki usiweke hivyo.
No, ni ukweli.
Tulikuwa na intention.
Mtu wa Kendrick.
Tulikuwa tunalipwa na burger.
Just advice.
Sasa tuende home.
Continue watching Zoza Podcast.
Oi, hata sikukula.
Yeah.
Manze.
Thank you for watching, guys.
Hey, hiyo abage imewauma, mnafaa
No,
We.
mnipe hiyo kazi tukaande hawa watu.
tuliangusha event mzima. Tulilipwa na burger.
Baga ni crazy though.
Wa. Nata
Moja mshare ama kila mtu yake.
Tutafanya off.
guy.
Hata mimi na Sonia tukukula.
Hata sikukula.
Ili ilifika hata late.
Wa.
Anyway, what?
Anyways, subscribe to Zoza.
Aya, hatukumaliza.
Maze.
Subscribe to Zoza Podcast. Follow Jonito, follow Fari, follow Soni.
And follow Vlad.
And follow Mwirigi.
Yeah.
Yeah.
And Zoza Sportscast, guys.
Manze, hizo namba ziko fiti.
Bye.
Damn.